A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Allah anilinde na sheitani afukuzwaye apigwaye mawe. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Na aliposema Isa bin Maryam, enyi wana wa Israel, mimi ni mtume wa Allah kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayefika nyuma yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, wakasema huu ni udanganyifu dhahir. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Allah uongo ilhali anaitwa katika Uislamu? Na Allah hawaongozi watu wadhalimu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wanataka kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, na Allah ataikamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri wakirihike. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote ijapokuwa washirikina wachukie.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tangazo. Kitabu hiki Fath Islam, yani Ushindi wa Islam, kimechapishwa nakala 700. 300 kati ya hizo zimetolewa wakfu kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu tu, kwa ajili ya wahadhiri wa Kiislamu au kwenye hali ndogo walio na shauku, au kwa wanazuoni wa Kikristo au wa Kibaniani. Nakala 400 zilizosalia ni kwa wale walio na uwezo wa kununua kwa bei ya ana 8, yani senti 50 kwa nakala moja, mbali na gharama ya posta. Miongoni mwa wahadhiri au wenye hali ndogo, anayetaka kupata bure anapaswa kuleta stempu ya nusu ana, senti 2 tu, na kitabu kitatumwa. Mtangazaji mnyenyekevu Mirza Ghulam Ahmad, Mungu amsamehe, wa Qadian. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, twamsifu Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wake mtukufu. Ushindi wa Islam na habari njema kuhusu onyesho maalum la Mwenyezi Mungu na wito kwenye njia za kumfuata na namna za kupata msaada wake. Rabbin fukh ruha barakatin fi kalami hadha waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi. E Mola wangu, pulizia roho ya baraka ndani ya maneno yangu haya na ujalie mioyo ya watu ielekee kwayo. Enyi wasomaji, Mwenyezi Mungu awajalieni heri katika dunia na dini. Leo baada ya muda mrefu ninawaelekezeni kwenye madhumuni muhimu yahusikanayo na mpango wa Mwenyezi Mungu alionikabidhi kwa kuihami dini ya Kiislamu. Nami katika madhumuni haya, kadiri Mwenyezi Mungu alivyonijalia kutoka kwake kipawa cha kueleza bayana, nataka kuwadhihirishieni adhma ya jumuiya hii na haja ya kusaidia mpango huu ili nipate kutimiza wajibu wangu wa kufikisha ujumbe ipasavyo. Hivyo katika kuyabainisha madhumuni haya, mimi sijali kwamba maandishi haya yataathirije mioyo. Shabaha ndiyo tu kwamba jambo ninalowajibikiwa na ujumbe ambao kuufikisha ni kama deni la lazima kwangu, niutekeleze ipasavyo, ijapokuwa watu wasikilize kwa furaha au waone kwa kuchukia au kutokupenda, ama wadhanie vema au vibaya. Wa ufawidhu amri ila Allahi wallahu basirun bil ibad, nami ninamkabidhi Mwenyezi Mungu jambo langu na Mwenyezi Mungu ndiye awaonaye watu. Sasa naandika hapa chini madhumuni niliyoyaahidi juu. Enyi watafutao kweli na wapenzi wa kweli wa Islam, ni wazi kwenu kwamba zama hizi tunamoishi ni zama za giza, ambamo mambo yote yawe ya kiimani au ya kimatendo yamechafuka sana, na upepo mkali wa upotevu unavuma kutoka kila upande. Kitu kinachoitwa imani kimekuwa ndio maneno matupu yanayotamkwa tu kwa ulimi, na mila chache au ubadhirifu na shughuli za kujionyesha zimefahamika kuwa ndio mambo yanayoitwa matendo mema, na wema wa kweli hawana habari nao kabisa. Falsafa na sayansi ya zama hizi pia yapinzana vikali na nguvu za kiroho. Mvutano wake huathiri vibaya sana wanayoielewa na kuwasukuma kwenye giza. Huo unachochea sumu ya maovu na kumwamsha shetani aliyelala. Wajuao elimu hizo mara nyingi huwa na imani mbovu kuhusu mambo ya kidini, hata kwamba hudharau na kudhihaki sheria zilizowekwa na Mwenyezi Mungu na njia za ibada za saumu na swala na kadhalika. Mioyoni mwao hamna heshima yoyote wala taadhima ya Mwenyezi Mungu, bali wengi wao wanamkana Mwenyezi Mungu na wamejaa udaharia na wakijiita wazao wa Waislamu wakati ndio maadui wa dini. Wale wasomao vyuoni mara nyingi hutokea hivi kwamba kabla hawajahitimu masomo ya lazima huwa wamekwisha ondokewa dini na huruma yake. Hili ni tawi moja tu nililotaja ambalo katika zama hizi limejaa matunda ya upotevu. Lakini zaidi yake kuna mamia ya matawi mengine pia yakiwa na hali hiyo. Huonekana kwamba amana na uaminifu umeondoka duniani kana kwamba umetoweka kabisa. Kwa kujichumia dunia, hila na udanganyifu vimepita kiasi. Yule aliye mkorofi zaidi ndiye anahesabiwa hodari zaidi. Aina mbalimbali za uongo, hiana, uasherati, udanganyifu, ulaghai, uchuku, ujanja wa hali ya juu na hila zenye tamaa tupu na tabia zilizojaa maovu huendelea kutapakaa. Na chuki na magomvi yasiyo na huruma yanaendelea kuzidi, na tufani ya tabia za kinyama na kimbuai imevuma. Na kadiri watu wanavyokuwa hodari katika elimu na kanuni hizo, ndivyo wanavyopungukiwa na tabia za asili za wema na mwendo mwema na sifa za asili za kuona haya na uchamungu na uaminifu. Mafundisho ya Kristo pia yanatayarisha mashimo mbalimbali ya baruti kulipua ukweli na uaminifu. Na Wakristo kwa kufutilia mbali Islamu, wakizusha njia zote za kisiri za uongo na uzushi, kwa juhudi kubwa kabisa wanazitumia kwa kunyang'anya, na mbinu mpya mpya za kudanganya na njia mpya za kupoteza zinaundwa. Na wanamfedhehesha mtu mkamilifu aliye fahari ya watakatifu wote na taji la watawa wote na mwongozo wa mitume wote watukufu, hata kwamba katika drama sura za Islam na mwongozi mtakatifu wa Islam zinaonyeshwa kwa njia mbaya, na michezo ya kuigiza huonyeshwa, na tuhuma za kiuzushi zinaenezwa kwa njia ya majumba ya michezo ambamo ushenzi wote umetumiwa kwa kuifedhehesha Islam na Nabii mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa enyi Waislamu, sikilizeni tena, sikilizeni kwa makini kwamba Kwa kuzuia athari takatifu za Islam, uzushi wenye udanganyifu ulitumiwa sana na taifa la Kikristo na hila zenye ulaghai zilitumika. Na ili kuzieneza hizo, juhudi nyingi zilifanywa kwa kutumia mali nyingi ajabu, bila kujali hata kwamba njia zote zenye aibu ambazo afadhali zisielezwe katika madhumuni haya zimemalizwa kwa shabaha hiyo. Hizo ndizo harakati za udanganyifu za mataifa ya Kikristo na wenye kuamini utatu. Kwa kupambana na udanganyifu wao huo, Mwenyezi Mungu asipoonyesha mkono wenye nguvu ambao una uwezo wa kimuujiza, na kwa muujiza huu asipofutilia mbali udanganyifu huo, watu wa kawaida kusalimika katika mizungu hiyo ya wazungu ni jambo lisiloweza kuwazwa na kufikiriwa. Hivyo kwa kubatilisha uchawi huo, Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu wa kweli wa zama hizi muujiza huu kwamba yeye amemtuma mtumishi wake huyu kukabiliana na wapinzani kwa kumjalia ufunuo wake na maongezi yake na baraka zake maalum na kumpatia sehemu kamili ya elimu za ndani za njia yake, na akamjalia pia zawadi nyingi za mbinguni na maajabu ya kimbinguni na maarifa na mambo ya ndani ya kiroho, ili kwa jiwe hili la kimbinguni, sanamu la nta lililotengenezwa kwa uchawi wa kizungu, livunjiliwe mbali. Basi enyi Waislamu, kudhihiri kwangu kwa kuondoa magiza ya kiuchawi ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, haikulazimu kwamba kwa kupambana na uchawi muujiza pia ungekuja duniani? Je, mnaona jambo hili ni la ajabu na lisilowezekana kwamba Mwenyezi Mungu aonyeshe mng'ao wa haki wenye athari ya kimuujiza kwa kupambana na udanganyifu wa hali ya juu ulio kama uchawi? Enyi wenye busara, msione ajabu kwamba Mwenyezi Mungu katika wakati wa haja na katika siku hizi za giza totoro ameteremsha nuru ya mbinguni na kumtuma mtu mmoja duniani kwa kumteua kwa maslahi ya watu wote na kwa shabaha ya kuishindisha Islam na kueneza nuru ya yule aliye mbora wa viumbe vyote na kwa kuwatilia nguvu Waislamu na pia kwa ajili ya kutakasa hali yao ya ndani. Ajabu ingekuwa kama Mungu aliye mlinzi wa dini ya Kiislamu, ambaye aliahidi kwamba daima nitakuwa mwangalizi wa mafundisho ya Qur'ani na sitayaacha yadhoofike tena kufifia na kupoteza nuru yake, kwa kuona giza hili na ufisadi wa ndani na nje, angekaa kimya wala asingekumbuka ahadi yake ambayo alikwisha eleza kwa kusisitiza katika neno lake tukufu. Nasema tena kwamba kama kulikuwa na jambo la ajabu, basi lilikuwa ni hili kwamba bishara hii iliyo wazi kabisa ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ingebatilika, ambamo ilinenwa kwamba mwanzoni mwa kila karne Mwenyezi Mungu ataendelea kumwinua mtu ambaye ataijadidisha dini yake. Kueneza tafsiri za Qur'ani tukufu kidesturi au kufasiri vitabu vya dini na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kiurdu au Kiajemi na kuvieneza au kufundisha njia mbovu za bid'a kama ilivyo desturi za mashekhe wengi wa zama hizi, hayo si mambo yanayoweza kuhesabiwa kujadidisha dini kikamilifu na kikweli, bali njia zilizotajwa mwishowe ndiyo kujadidisha njia za kishetani na ugaidi wa dini. Kueneza Qur'ani tukufu na hadithi zilizo sahihi bila shaka ni njia nzuri, lakini kufanya kazi hii kidesturi na kwa kujikalifisha na kujitahidi pasipo kutenda sawa na hadithi na Qur'ani ndizo huduma za kijuujuu na zisizo na kiini ambazo kila mwenye ujuzi anaweza kuzitoa na siku zote zinaendelea. Hizo hazina uhusiano wowote na kujadidisha. Mambo haya yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuuza mifupa tu, si zaidi ya hapo. Mungu mwenye enzi anasema, lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, mbona mnasema msiyoyatenda? Ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema msiyoyatenda. Sura As-Saf aya ya 3 na ya 4. Tena anasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini jiangalieni nafsi zenu, hata wadhuruni aliyepotea ikiwa mmeongoka. Al-Maida aya ya 106.
Kipofu atamwonyeshaje kipofu njia? Na mwenye ukoma atawezaje kutakasa miili ya wengine? Kujadidisha dini ni hali takatifu ambayo kwanza humteremkia kwa jadhba ya kimapenzi mwenye moyo msafi alifikia daraja la kuongea na Mwenyezi Mungu. Halafu hupenya katika wengine upesi au taratibu. Wale wanaojaliwa nguvu ya kujadidisha toka kwa Mwenyezi Mungu hawawi tu wauza mifupa, bali huwa manaibu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kiroho huwa makhalifa zake. Mwenyezi Mungu huwarithisha neema zote wanazopewa manabii na mitume, na mambo yao huwa kwa jadhba, si kwa kujikalifisha, na wanaonyesha matendo, hawasemi maneno matupu. Ufunuo wa Mwenyezi Mungu huziangaza nyoyo zao na hufundishwa na Roho Mtakatifu katika kila mushkil, na katika maneno na mienendo yao hamna mchanganyiko wa mapenzi ya dunia, kwani wametakaswa kabisa na kuvutwa kwenye Mungu kitimilifu na kikamilifu. Basi si jambo la ajabu, bali ni la kutoa shukurani mara elfu kwa elfu, na ni wakati wa kuongeza imani na yakini kwamba Mwenyezi Mungu kwa fadhili na ukarimu wake ametimiza ahadi yake na hakuahirisha hata kwa dakika moja kutimiza bishara ya mtume wake. Na si tu kwamba ametimiza bishara hiyo, bali amefungua mlango wa maelfu ya bishara na miujiza kwa siku zijazo. Kama mwaaminio, basi shukuruni na fanyeni sujda za shukurani kwamba zama ambazo mababu zenu walifariki wakizisubiri na roho nyingi ziliaga dunia zikiwa na shauku ya kuzipata, nyinyi mmezipata. Sasa kuzithamini au kutozithamini na kufaidika nazo au kutofaidika nazo ni hiari yenu. Mimi siwezi kujizuia kueleza kwamba mimi ndimi niliyetumwa katika wakati hasa kwa kuwarekebisha wanadamu ili kuimarisha upya dini mioyoni. Mimi nimetumwa kama alivyotumwa yule mtu baada ya mja wa Mwenyezi Mungu Kalimullah, yani Musa alayhi salam, ambaye roho yake katika enzi ya Herod ilinyanyuliwa mbinguni baada ya mateso mengi. Basi Kalimullah wa pili, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa hakika ni wa kwanza kabisa na ni mkuu wa manabii wote, alipokuja kuwaponda vichwa mafirauni wengine, ambaye kumhusu yeye imesemwa, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula, hakika sisi tumewatumieni mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyompeleka mtume kwa Firaun. Al-Muzammil aya ya 16. Yeye naye aliyefanana na Kalimu wa kwanza katika kazi zake, lakini alikuwa mtukufu zaidi kuliko yeye katika daraja, akaahidiwa ujaji wa mfano wa Masihi. Na huyo mfano wa Masihi akipata nguvu na tabia na sifa za Masihi mwana wa Mariam, ameteremka toka mbinguni katika zama kama zile na katika muda karibu ule ule uliokuwa baina ya zama za Kalimu wa kwanza na Masihi mwana wa Mariam, yani karne ya 14. Na kuteremka huko kulikuwa ni kwa kiroho, kama watu waliokamilika baada ya kupaa huteremka kwa kuwarekebisha viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ameteremka katika zama zinazofanana katika mambo yote na zama za kuteremka kwa Masihi mwana wa Mariamu, ili iwe ishara kwa wenye kufahamu. Zama hizi tulizomo humu ni zama ambamo kuchukua mambo kidhahir na kuwa mbali na kiini na uhakika na ukosefu wa uaminifu na amana na kuachana na ukweli na hulka njema na wingi wa tamaa na ubakhili na huba ya dunia vimeenea sana kama vilivyoenea katika Mayahudi wakati alipodhihiri Masihi mwana wa Mariamu. Basi kama ambavyo Mayahudi katika zama hizo walikuwa hawana habari kabisa ya wema wa kweli na wakafahamu mila na mazoea tu kuwa ndio wema, na zaidi ya hayo uaminifu na amana na utakaso wa ndani na uadilifu vikatoweka kabisa kati yao, wala haikubaki hata alama ya huruma na rehema ya kweli, na ibada ya aina mbalimbali ya viumbe ikashika nafasi ya mwabudiwa wa kweli. Ndivyo yalivyodhihirika mabalaa hayo yote katika zama hizi. Vitu vilivyo halali havitumiwi kwa shukurani na unyenyekevu wenye shukurani. Haikubaki karaha wala chuki kuyatenda yaliyoharimishwa.
Amri kubwa za Mwenyezi Mungu zinawekwa kando kwa maelezo mabovu. Wanazuoni wengi wa zama zetu pia hawatofautiani na waandishi na mafarisayo wa zama hizo. Wanachuja mbu na kumeza ngamia. Wanawafungia watu ufalme wa mbinguni. Wenyewe hawaingii humo wala hawaruhusu wanaotaka kuingia humo. Wanasali sala ndefu, lakini moyoni hamna mapenzi wala taadhima ya yule mwabudiwa wa kweli. Wakiketi juu ya mimbari hutoa mawaidha yenye msisimko, lakini shughuli zao za ndani ni tofauti kabisa. Ni ajabu macho yao kwamba juu ya kuwa na uasi wa mioyo yao na ufisadi wa nia, yana ufundi mkubwa wa kulia. Ni za ajabu ndimi zao kwamba juu ya mioyo yao kuwa na ugeni sana, zinadhihirisha urafiki. Hali kadhalika tabia za Kiyahudi zinaonekana zikienea kila upande. Wema na uchamungu umepungua sana. Udhaifu wa imani umeapoza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanazama ndani ya mapenzi ya dunia, na ilikuwa ni lazima iwe hivyo, kwani mtukufu Sayyidina wa Maulana sallallahu alayhi wasallam amekwisha tabiri kwamba zitaufikia umati huu zama ambamo watajifananisha kabisa na Mayahudi, nao watatenda yote walioyatenda Mayahudi, kiasi hiki kwamba hata kama Mayahudi waliingia ndani ya tundu la panya, basi nao pia wataingia. Ndipo miongoni mwa Maajemi atatokea mtu atakayefundisha imani, na hata kama imani itungikwe kwenye kilimia, basi ataipata kutoka huku. Hii ni bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ufunuo wa Mwenyezi Mungu umenifunulia uhakika wake na kudhihirisha wazi kaifa yake. Na Mwenyezi Mungu alinifunulia kwa wahi wake kwamba hata Masihi mwana wa Mariamu kwa hakika alikuwa ni mwenye kufundisha imani, ambaye alizaliwa miaka 1400 baada ya Nabii Musa alayhi salam, katika zama ambapo hali ya kiimani ya Mayahudi ilidhoofika sana. Nao kwa sababu ya udhaifu wa imani wakanasa katika maovu yote ambayo kwa hakika ni matawi ya ukosefu wa imani. Hivyo baada ya kupita muda wa miaka karibu 1400 tangu kutumwa kwa nabii wake sallallahu alaihi wasallam, maafa hayo yalitokea sana kati yao, ambayo yalitokea katika Mayahudi, ili bishara iliyotolewa kuwahusu itimie. Basi Mwenyezi Mungu aliwatumia mfano wa Masihi mwenye kufundisha imani kwa kudra yake. Masihi aliyetabiriwa kuja ndiye huyu, mkitaka mkubalini. Mwenye masikio na asikie. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu na ni ajabu machoni mwa watu. Na kama yeyote alikadhibisha jambo hili, basi hata wakweli wa zamani nao walikadhibishwa. Yohana, yaani Yahya aliyekuwa mwana wa Zakaria, hakupokelewa na Mayahudi hata kidogo, ilhali Masihi alitoa ushuhuda kumhusu yeye kwamba ndiye aliyenyanyuliwa mbinguni, ambaye kushuka kwake tena kutoka mbinguni kuliahidiwa katika maandiko matakatifu. Mwenyezi Mungu daima hutumia istiara, na kulingana na tabia na sifa na kipawa humpatia mtu jina la mwingine. Yule aliye na moyo unaolingana na moyo wa Ibrahim ndiye Ibrahimu mbele ya Mwenyezi Mungu, na mwenye moyo wa Umar Faruk ndiye Umar Faruk mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, hamsomi hadithi hii kwamba kama katika umati huu wako muhaddathina ambao Mwenyezi Mungu anaongea nao, basi ndiye Umar radhiallahu anhu? Je, hadithi hii inamaanisha kwamba sasa umuhaddath umeishia kwa Hadhrat Umar radhiallahu anhu? Hata kidogo. Bali mradi wa hadithi hii ni kwamba mtu ambaye hali yake ya kiroho imelingana na hali ya kiroho ya Umar radhiallahu anhu ndiye atakayekuwa muhaddath wakati wa haja. Mimi nami nilifunuliwa safari moja kuhusu habari hii kwamba fika madatun faruqiyya, una tabia au asili ya kifaruqa. Hivyo mimi zaidi ya kufanana na watakatifu wengine kitabia, ambako maelezo yake yote yameandikwa kikamilifu katika Barahini Ahmadiyya, nina mshabaha maalumu na tabia ya asili ya Masihi alayhi salam, na kwa sababu ya mshabaha huo wa kitabia nimetumwa kwa jina la Masihi ili itikadi ya msalaba ivunjiliwe mbali. Hivyo nimetumwa kwa kuvunja msalaba na kuua nguruwe. Nimeshuka kutoka mbinguni pamoja na malaika watakatifu waliokuwa kulia na kushoto kwangu, ambao Mungu wangu aliye pamoja nami atawaingiza katika kila moyo mwelekevu, bali anaendelea kufanya hivyo. Na hata kama nikae kimya na kalamu yangu iache kuandika, hata hivyo malaika walioteremka pamoja nami hawawezi kuacha kufanya kazi yao, na mikononi mwao mna marungu makubwa makubwa waliopewa kwa kuvunja msalaba na kuponda hekalu la ibada ya viumbe. Pengine asiyejua atashangaa kwamba kuteremka malaika kuna maana gani? Basi ibainike kwamba sunna ya Mwenyezi Mungu ndiyo hii, kwamba pindi anaposhuka toka mbinguni mtume au nabii au muhaddath kwa kuwarekebisha viumbe Mwenyezi Mungu, basi hushuka pamoja naye malaika wanaotilia mwongozo katika mioyo iliyo tayari kupokea na kuhimiza kutenda wema, na huwa wanafululiza kuteremka hadi giza la ukafiri na upotevu litoweke na alfajiri ya imani na ukweli ipambazuke, kama asemavyo Mwenyezi Mungu mwenye shani: Tatanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Huteremka malaika na ufunuo katika huo kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo. Amani na usiku huo unaendelea mpaka mapambazuko ya alfajiri. Sura Al-Qadr aya ya 5 na 6. Basi ushukaji wa malaika na Roho Mtakatifu, yaani kuteremka kutoka mbinguni, huwa wakati mtu mwenye shani kubwa akivaa joho la ukhalifa na kufunuliwa na Mwenyezi Mungu anaposhuka ardhini. Ama Roho Mtakatifu, khalifa tu ndiye anapatiwa, na malaika walio pamoja naye huteremshwa katika mioyo mielekevu duniani kote. Hapo popote pale duniani wapatikanapo waelekevu huathirika na mwanga huo, na ulimwenguni kote mng'ao wake huenea, na kwa athari takatifu ya malaika mawazo mema huanza kuzalika yenyewe ndani ya mioyo, na umoja wa Mwenyezi Mungu huanza kupendeza, na nyoyo nyofu hupulizwa roho ya kupenda ukweli na kutafuta haki, na wanyonge hupewa nguvu, na kila upande upepo huanza kuvuma ambao humsaidia msuluhishi katika shabaha na makusudio yake. Kwa mkono uliofichikana watu wenyewe wanasukumwa kwenye wema, na mataifa yanaanza kupata msisimko. Hapo watu wasiofahamu wanadhani kwamba nadharia za dunia zimegeuka zenyewe tu kwenye ukweli, lakini kwa hakika kazi hiyo huwa ya malaika ambao huteremka kutoka mbinguni pamoja na khalifa Mwenyezi Mungu, na huwatolea watu uwezo usio wa kawaida wa kuikubali haki na kuifahamu. Huwaamsha waliolala, huwazindua waliolewa, huwafungulia masikio viziwi, huwapulizia wafu roho ya uhai, na huwatoa nje waliomo makaburini. Ndipo mara watu wanaanza kufumbua macho, na mambo yaliyofichika hapo kabla huanza kufichuka kwa mioyo yao. Na kwa hakika malaika hao hawatengani na khalifa huyo wa Mwenyezi Mungu. Wao huwa nuru ya uso wake na athari dhahir za bidii yake, ambao kwa nguvu yao ya kisumaku humvutia kila anayehusiana nao, awe karibu kimwili au mbali, na awe anamjua au hamjui kabisa, hata asijue jina lake. Ilmuradi katika zama hizo maelekeo yoyote kwenye wema na jadhba zinazalika kwa kupokea ukweli, hata kama jadhba hizo zizalike katika Waasia au Wazungu au Waamerika, hizo kwa hakika hudhihirika kwa kuhimizwa na malaika wanaoteremka pamoja na khalifa huyo Mwenyezi Mungu. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu ambamo kamwe hamtapata mabadiliko, nayo ni wazi kabisa na upesi kufahamika, na ni bahati yenu mbaya msipoitafakari. Kwa kuwa nimetoka kwa Mwenyezi Mungu na unyofu na ukweli, hivyo mtazipata ishara za ukweli kutoka kila upande. Wakati hauko mbali, bali ukaribu sana, ambapo mtaona majeshi ya malaika yakishuka kutoka mbinguni na kuiteremkia mioyo ya Asia na Ulaya na Amerika. Mmekwisha jua kutoka katika Qur'ani tukufu kwamba khalifa wa Mwenyezi Mungu akishuka ni lazima malaika washuke pamoja naye ili waielekeze mioyo kwenye haki. Hivyo ingojeni ishara hii. Wasiposhuka malaika na msipoona athari wazi za kuteremka kwao na msipokuta mioyo kuelekea kwenye haki zaidi ya kawaida, basi fahamuni kwamba hakuna yeyote aliyeshuka kutoka mbinguni. Lakini kama mambo hayo yote yakitokea, hapo msikatae, ili msihesabiwe waasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ishara ya pili ni hii kwamba Mwenyezi Mungu ameniteua kwa nuru wanazojaliwa wateule, ambazo katika hizo wengine hawawezi kushindana. Basi kama mna shaka, njooni kushindana nami, na fahamuni kwa yakini kwamba hamtaweza kamwe kushindana. Mnazo ndimi lakini mioyo hamna. Mwili upo lakini roho hakuna. Mboni za macho zipo lakini nuru hamna. Mwenyezi Mungu awajalieni nuru mkaone. Ishara ya tatu ni hii kwamba yule nabii mteule ambaye mnadai kumwamini, nabii huyo mtukufu alayhi salam ametoa habari kunihusu mimi ambayo imo katika vitabu vilivyo sahihi vya hadithi, lakini hamjaizingatia mpaka leo. Basi ninyi kwa hakika maadui wa siri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mnajaribu kumkadhibisha si kumsadikisha. Sasa wengi wenu wataandika fatwa ya kunikufurisha, na kama ingewezekana wangeniua. Lakini serikali hii si serikali ya watu wenye kuchocheka haraka na wabovu wa kufahamu na walio nyuma sana katika hulka kuvumilia na wenye kuhuisha roho ya Kiyahudi. Ingawa serikali hii haina fadhila na baraka za imani, hata hivyo ni bora sana kuliko enzi ya Herod ambayo Masihi bin Maryam alayhi salam alikabiliana nayo, na ni afadhali sana kuliko serikali za Kiislamu za siku hizi katika kuleta amani na kustawisha jamii na kutoa uhuru na kulinda na kuelimisha raia na kusimamisha sheria ya uadilifu na kuadhibu wahalifu. Jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kwa hekima yake nyingi hakumtuma Masihi katika siku za utawala wa Mayahudi na chini ya serikali yao, ndivyo ilivyotumiwa hekima hiyo kunihusu mimi ili iwe ishara kwa wenye kufahamu. Kama wakataaji wa zama hizi wakinidhihaki, basi si jambo la kusikitisha, kwani waliowatangulia waliwatendea manabii wa zama zao vibaya zaidi kuliko hao. Masihi alayhi salam naye alichekwa mara nyingi na kufanyiwa dhihaka. Safari moja ndugu zake waliozaliwa katika tumbo moja walitaka kwamba wakimchukulia mwenda wazimu wamfungishe jela. Ama watu wengine mara nyingi walidhamiria kumua na wakamtupia mawe, na wakidharau wakamtemea mate ya uso. Bali safari moja walimtundika msalabani na wakadhani wamemua. Lakini kwa kuwa mifupa haikuvunjwa, hivyo akasalimika kwa msaada wa mtu mwema mwenye kumwamini, na baada ya kuishi siku zilizosalia za maisha yake akanyanyuliwa mbinguni. Wafuasi na marafiki wa karibu wa Masihi alayhi salam nao wakateleza. Mmoja alichukua rushwa ya rupia 30 na kumkamatisha, na mwingine akimwashiria akamlani, na wanafunzi wengine ambao walijidai kuwa marafiki wakamkimbia na wakaingiwa na shaka za aina mbalimbali kumhusu Masihi alayhi salam. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa mkweli, hivyo Mwenyezi Mungu akahuisha tena kazi yake iliyokuwa imekufa. Uhai wa mara ya pili wa Masihi alayhi salam unaoaminiwa na Wakristo kwa hakika unaashiria kwenye uhai wa dini yake ambayo ilihuishwa tena baada ya kuwa imekufa. Halikadhalika Mwenyezi Mungu amenipa mimi pia habari njema kwamba nitakujalia uhai baada ya kufa. Na akasema, mimi nitaonyesha mng'ao wangu na nitakunyanyua kwa kuonyesha kudra yangu. Hivyo muradi wa uhai wangu huo mara ya pili ni uhai wa makusudio yangu, lakini ni wachache wanaozifahamu siri hizo. Hivyo kila mmoja anapaswa asifanye haraka kumkataa, asije akawa anapigana na Mwenyezi Mungu. Watu wa dunia ambao wameimarika katika mawazo mapotovu na fikra za zamani hawatamkubali, lakini karibuni zitakuja zama zitakazowadhihirishia kosa lao. Mwonyaji mmoja alikuja duniani, lakini dunia haikumpokea, bali Mwenyezi Mungu atampokea na kwa mashambulio makali atadhihirisha ukweli wake. Hii si kauli ya mwanadamu, ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu na maneno ya Mola mwenye jalali. Nami ninayakini kwamba siku za mashambulizi hayo ni karibu. Lakini mashambulizi hayo hayatakuwa ya upanga na shoka, na hakutakuwa na haja ya mapanga na mabunduki, bali kwa silaha za kiroho msaada wa Mwenyezi Mungu utateremka, na kutakuwa na mapigano makali na Mayahudi. Hao ni akina nani?
Ni watu wa zama hizi wanaochukua muradi wa kidhahiri ambao wamezifuata nyayo za Mayahudi hatua kwa hatua. Upanga wa kimbinguni wa Mwenyezi Mungu utawakata hao wote vipande viwili, na tabia ya Kiyahudi itafutwa. Na kila mficha haki, Dajjal, mwenye kuiabudu dunia, mwenye chongo, asiye na jicho la kidini, atauliwa kwa upanga wa hoja madhubuti, na ushindi wa ukweli utapatikana. Na siku ile ya ustawi na mng'ao wa Islam itakuja tena kama ilivyokuja zamani, na jua lile litachomoza tena kwa ukamilifu wake wote kama lilivyochomoza hapo awali. Lakini bado ni lazima mbingu ilizuie kuchomoza mpaka kwa bidii na jitihada tutokwe jasho na tutengane na raha zote ili litokee, na tukubali dhila zote kwa heshima ya Islam. Kuhuika Islam kunataka tutoe fidia. Ni nini hiyo? Tufe katika njia hii hii. Ndicho kifo ambacho unakitegemea, uhai wa Islam. Uhai wa Waislamu na maonyesho ya Mwenyezi Mungu aliye hai ndicho kitu ambacho kwa maneno mengine huitwa Islam. Hiyo Islam Mwenyezi Mungu anataka kuihuisha sasa, na ilikuwa ni lazima kwamba kwa kutekeleza kazi hii kubwa yeye angeanzisha mpango mkubwa sana ambao uwe na athari kwa kila jiha. Basi Mungu mwenye hekima na mweza akinituma kwa kuwarekebisha wanadamu na kuivuta dunia kwenye haki na ukweli, akaigawa katika matawi kadhaa kazi ya kuisaidia haki na kuieneza Islam. Basi miongoni mwa matawi hayo, tawi mojawapo ni kazi ya kutunga na kuandika vitabu ambayo nimekabidhiwa mimi, na nimefundishwa maarifa na elimu za ndani ambazo haziwezi kujulikana kwa uwezo wa mtu, bali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu pekee, na si kwa mtu kujikalifisha, bali kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu matatizo yakatatuliwa. Tawi la pili la mpango huu ni shughuli ya kutoa matangazo ambayo kwa amri ya Mwenyezi Mungu inaendelea kwa shabaha ya kutimiza hoja. Na hadi sasa zaidi ya matangazo 20,000 yamekwisha enezwa ili kukamilisha hoja za Kiislamu kwa wafuasi wa dini nyingine, na daima yataendelea katika nyakati za haja. Tawi la tatu la mpango huu ni wageni na wasafiri watafutao ukweli na wajao kwa shabaha mbalimbali, ambao wakipata habari ya mpango huu wa kimbinguni wanawasili kwa nia ya kuonana nami. Tawi hili pia linaendelea kustawi, ingawa siku fulani hupungua, lakini siku nyingine huja kwa wingi sana. Pengine katika miaka hii 7 wageni zaidi ya 60,000 walikuja, na kiasi walichonufaishwa waelekevu miongoni mwao kwa njia za hotuba na kutatuliwa matatizo yao na kuondolewa udhaifu wao, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini hakuna shaka kwamba hotuba hizi zilizotolewa au zinazotolewa kujibu maswali ya waulizaji au yanayoelezwa sawa na hali, ni njia ambayo imethibitika wakati mwingine ya kufaa na kuathiri na kueleweka haraka kuliko vitabu. Ndiyo sababu manabii wote walitumia njia hii. Na kwa kuacha maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hususan yaliandikwa na kuenezwa, maneno yote ya manabii yaliendelea kuenea sawa na hali kama hotuba. Desturi ya manabii kwa jumla ilikuwa ni hii kwamba kama mhadhiri ajuaye kutumia vema fursa, walikuwa wakitoa hotuba kwa kupata nguvu kutoka Roho katika nyakati za mahitaji kwenye vikao na mahafali mbalimbali kulingana na hali yao. Lakini si kama wataalamu wa falsafa wa siku hizi ambao kwa hotuba zao wanakusudia kuonyesha ujuzi wao tu, au huwa na shabaha ya kumrubuni juha fulani kwa mantiki yao ya uongo na hoja za ovyo na kumfanya kuwa mwenye kustahiki zaidi kuliko wao wenyewe kwenda jahannam. Bali manabii walikuwa wanaongea bila kujikalifisha, na chochote kilichobubujika mioyoni mwao wakatilia nyoyoni kwa wengine. Maongezi yao matakatifu yalikuwa katika mahali pafaapo na wakati wa haja. Hawakuongea na wasikilizaji kwa kuwaburudisha au kusimulia hadithi za kubuniwa, bali kwa kuwaona ni wagonjwa na kuwakuta wakikumbwa na maafa ya aina mbalimbali ya kiroho, wakawasihi au wakawaondolea wasiwasi wao kwa hoja madhubuti. Na maongezi yao yalikuwa na maneno machache lakini maana nyingi. Basi mimi nami naifuata desturi hiyo, na sawa na vipawa na mahitaji ya wageni na kwa kuangalia maradhi yao, maongezi yanaendelea daima. Hapa kuna kisa cha ajabu kinachostahili kuandikwa, kwamba safari moja niliwahi kwenda Aligarh, Na kutokana na udhaifu wa ubongo ambao ulinisibu hapo kabla nilipokuwa Kadian, nikawa siwezi kuongea sana wala kufanya kazi ya kuchosha sana ubongo. Na hata sasa hali yangu ndiyo hii kwamba siwezi kuongea sana na kutafakari. Katika hali hii, shekhe mmoja wa Aligarh jina lake Muhammad Ismail akaonana nami na kuniomba kwa unyenyekevu sana nitoe waadhi. Akasema kwamba tangu muda mrefu watu wana shauku ya kukusikiliza, hivyo ni vizuri watu wote wajumuike mahali fulani na utoe waadhi kidogo. Kwa kuwa siku zote nilikuwa na upendo na hamu ya kueleza watu maneno ya haki, hivyo nikakubali ombi hilo kwa shauku ya moyo, na nikataka kuwaeleza watu hadharani uhakika wa Islam, kwamba Islamu ni kitu gani na watu sasa wanaifahamuje. Na bwana Sheikh akaambiwa pia kwamba Mungu akijalia uhakika wa Islamu utaelezwa. Lakini baadaye nikazuiwa na Mwenyezi Mungu. Ninayakini kwamba kwa kuwa hali yangu ya afya haikuwa nzuri, ndiyo sababu Mwenyezi Mungu hakutaka nipate maradhi kwa kufanya kazi ya kuchosha sana ubongo, hivyo akanizuia kutoa waadhi. Hapo kabla pia safari moja ilitokea hivi kwamba katika hali yangu ya udhaifu, nabii mmojawapo miongoni mwa manabii wa zamani akaonana nami katika hali ya kashfi na akinihurumia na kunisihi akasema, kwa nini unafanya kazi ya kuchosha sana ubongo? Hiyo itakufanya uugue. Kwa vyovyote hicho kilikuwa ni kizuizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na shekhe huyo akapashwa habari ya udhuru huo, na kwa hakika udhuru huo ulikuwa wa kweli. Wale walioona mashambulizi makali ya ugonjwa wangu huu baada ya kuongea sana na kutafakari mno, ingawa kwa sababu ya kuto kunijua hawaziamini funuo zangu, lakini watakuwa na yakini kamili kwamba kwa hakika mimi ninayo maradhi hayo. Dr. Muhammad Hussein ambaye pia ni hakimu kiheshima, yani tabibu huko Lahore, na hadi sasa ananitibu, siku zote anasisitiza kwamba nijiepushe na kazi za kuchosha sana ubongo maadam yapo maradhi haya. Na bwana daktari huyo ni shahidi wa kwanza wa hali yangu hii, na marafiki zangu wengi kama vile ndugu yangu Maulawi Hakim Nuruddin aliye tabibu wa serikali ya Jammu, ambaye daima hushughulika kunihudumia kwa moyo wote, na Munshi Abdul Haq mhasibu aishie mjini Lahore na kufanya kazi huko, ambaye alinihudumia katika ugonjwa wangu huu hata kwamba siwezi kuieleza huduma hiyo. Hawa waaminifu wangu wote ni mashahidi wa hali yangu hii. Lakini ni masikitiko kwamba ingawa kila mwaminio anatakiwa awe na dhana njema, lakini shekh huyo hakukubali udhuru huo akiwa na dhana njema, bali akifanya dhana mbaya kupita kiasi akauona ni uongo. Basi hotuba yake yote ambayo daktari mmoja rafiki yake jina lake Dr. Jamaluddin akaiandika kwa idhini yake na kuieneza kwa watu, na iandika hapa chini pamoja na jibu lake. Kauli yake Sheikh Muhammad Ismail: mimi nilimwambia, yani aliniambia huko Aligarh kwamba kesho ni Ijumaa utoe waadhi. Akaahidi, lakini asubuhi ikaja barua kwamba kwa ufunuo nimekatazwa kutoa waadhi. Nadhani alikataa kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kujieleza na kwa kuogopa mtihani. Jibu langu, dhana hii ya shekhe huyo haina ukweli wala uhakika wowote, isipokuwa ni dhana mbaya tu ambayo ni miongoni mwa mambo yaliyokatazwa vikali na sheria, wala si kazi ya watu wenye tabia njema. Kama ningedai ya kwamba nimeanza kupata ufunuo mara baada ya kuja Aligarh, hapo bila shaka kungeweza kuwa na sababu ya kufanya dhana mbaya, na bila shaka ingeweza kufikiriwa kuwa mimi kwa kuona daraja la juu la utaalamu wa Sheikh na adhba na heba ya sifa zake nikiathirika nikafadhaika, na kwa kutoa udhuru na kuzusha hila nikakimbia. Lakini mimi nimekushatangaza kote nchini madai yangu ya kufunuliwa miaka 6 kabla ya safari ya Aligarh, na sehemu nyingi za Barahini Ahmadia zimejaa funuo. Kama nisingekuwa na uwezo wa kutoa hotuba, basi vitabu vilivyoandikwa na kuenezwa ambavyo ni hotuba zangu nilizotoa katika hafla na mkutano wa maelfu ya marafiki na wapinzani kama vile Surma Chashma Arya, vingewezekanaje kwa uwezo wangu dhaifu wa kuongea? Na ningewezaje kuendelea na mfululizo wa hotuba kabambe hadi leo ambamo hulazimika kuchosha ubongo kwa kufahamisha maelfu ya watu wenye tabia na vipawa tofauti? Na wasikitikia mara elfu mashekhe wengi wa zama hizi Kwamba wameliwa ndani kwa ndani na moto wa husda. Kwa watu wanatoa mawaidha kuwa na sifa za imani na kutendeana kidugu na kudhaniana vyema, na wakipanda majukwaani huwasomea aya za neno la Mwenyezi Mungu kuhusu habari hii, lakini wenyewe hawazisogelei karibu amri hizi. Ewe Bwana Mwenyezi Mungu akufunulie macho. Je, haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu kwa maslahi fulani amzuie mja wake afunuliwaye kufanya kazi fulani? Na huenda sababu ya pili ya kuzuia ni kwamba tabia zako za ndani zitahiniwe, na waliofanana nawe katika hulka na tabia uchafu wao utoke nje kwa njia hii. Ama mimi kuogopa adhma na heba ya elimu yako, basi ujue kwa yakini kwamba wale waliomo gizani na kunaswa katika magiza ya kinafsi wamejikusanyia falsafa na sayansi zote za dunia. Hata hivyo, kwangu mimi hawana thamani zaidi ya mdudu aliyekufa. Lakini huna hata kiwango hicho cha elimu. U shekhe mkavu mwenye mawazo ya kizamani, na ndani mwako mna udhalili ule upatikanao ndani ya mashekhe wenye mawazo mabovu. Na uzingatie kwamba mara nyingi wanijia wahakiki na wenye fani na wajuzi wa mambo mengi na kufaidika na maarifa ya ndani, hata kwamba kama nikikuita mtoto wa shuleni kwa maneno hayo nitakuwa nimekupa heshima usiyostahiki. Na kama bado wasiwasi wako hautoweki na maono ya dhana mbaya hayafifii, basi kwa msaada wa rehema ya Mwenyezi Mungu nipo tayari kushindana nawe katika kutoa hutuba. Mimi kwa sababu ya maradhi siwezi sasa kwenda safari ya mbali, lakini kama waridhia, basi nipo tayari kukutolea nauli ya kufika mji kama Lahore, makao makuu ya Punjab, kwa kazi hii na mtihani huu, na ninatoa ahadi hii kwa uthabiti, nami nasubiri jibu lako. Kauli yake, huyu mtu ni mzito wa akili, hana elimu. Kauli yangu, e Bwana, mimi sidai kuwa na hekima na busara yoyote ya dunia. Nifanye nini na busara na hila za dunia hii? Kwani haziwezi kunawairisha roho, kutia nuru ndani ya roho, haziwezi kusafisha uchafu wa ndani, wala haziwezi kuleta unyenyekevu, bali zinatia kutu juu ya kutu na kuongeza kufuru juu ya kufuru. Kwangu yatosha tu kwamba Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa fadhili yake na amenijalia elimu ambayo hupatikana si vyuoni, bali kutoka kwa mwalimu wa mbinguni. Kama nikiitwa ummi asiyejua kusoma na kuandika, sivunjiki heshima, bali ni fahari kwangu, kwani kiongozi wangu na wa viumbe na kiongozi wa viumbe wote Mwenyezi Mungu ambaye alitumwa kuwarekebisha wanadamu wote, naye alikuwa ummi. Mimi kamwe sitalihesabu fuvu la kichwa lile linalojivunia elimu, lakini nje yake na undani wake umejaa giza. Fungua Qur'ani ukatafakari mfano wa punda. Je, hautoshi? Kauli yake, nilimuuliza maswali machache kuhusu ufunuo, akitoa majibu kidogo yasiyo na maana akanyamaza. Jibu langu, nakumbuka majibu ya maana sana yalitolewa yaliyomtosha mtu mwenye akili kidogo na mwadilifu, lakini wewe hukuelewa. Sasa ni nani alivunjika heshima, wewe au mwingine? Hebu toa maswali hayo katika gazeti lolote ukajaribiwe tena kujidhania kwako vema. Kauli yake, haiwezi kuyakinika hata kidogo kwamba vitabu vizuri kama hivyo vimetungwa na bwana huyu. Jibu langu, utayakinije? Yakini hiyo hawakuipata hata makafiri waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yao wenyewe, na kwa sababu ya mioyo yao kufunikwa sana, sifa bora za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuweza kuwafunukia, na wakaendelea kusema kwamba maneno haya fasihi yanayotoka kinywani mwake na Qur'ani hii anayowasikilizisha watu, ibara zote hizi kwa hakika ni utunzi wa watu wengine anaofundishwa asubuhi na jioni. Na kwa maana fulani makafiri hao pia walisema kweli, na Sheikh naye amesema sawa, kwani bila shaka maneno ya Qur'ani tukufu kwa ufasaha na hekima yako juu sana ya uwezo wa kiakili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yako juu na bora zaidi kuliko uwezo wa viumbe wote. Na maneno hayo hayawezi kuwa mwingine min ghairi ya mjuzi wa kila kitu na mwenye uwezo kamili. Hali kadhalika vitabu nilivyotunga na kuvichapa, hivyo vyote kwa hakika ni matokeo ya msaada wa Mwenyezi Mungu na ni zaidi ya uwezo wa ujuzi wangu. Namshukuru Mungu kwamba kwa kukosoa kwa shekhe huyo imetimia bishara moja iliyomo Ndani ya Barahini ya Ahmadiyya kwamba baadhi ya watu kwa kusoma kitabu hiki watasema kwamba hiki hakikutungwa na mtu huyu, bal aanahu alaihi qaumun akharun, bali walimsaidia juu yake watu wengine. Tazameni Barahini Ahmadiyya ukurasa wa 239. Kauli yake, Sayyid Ahmad Mwarabu ambaye nionavyo ni mtu wa kutegemewa, aliniambia mwenyewe kwamba mimi nilikaa kwake kwa miezi miwili katika kundi la wafuasi wake maalum, na nikahudhuria mara kwa mara katika wakati maalum kwa shabaha ya kupeleleza na kutafiti, na nikachunguza na kujua kwamba kwa hakika yeye anavyo vyombo vya unajim naye huvitumia. Jibu langu, taalau nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu na wake zetu na wake zenu na watu wetu na watu wenu, kisha tuombe kwa unyenyekevu na kuiweka laana ya Mwenyezi Mungu juu ya waongo. Sura Ali Imran aya 62. Jibu langu kwa hakika ndilo nililoliandika kwa kutoa aya ya Mwenyezi Mungu, nami sikumbuki hata kidogo kwamba huyo Sayyid Ahmad ni mzee gani aliyekaa kwangu kwa miezi miwili. Ni jukumu la Sheikh kumleta kwangu ili aulizwe ni vyombo vipi alivyovishuhudia. Maadam nipo hai hadi sasa, Sheikh mwenyewe akae pamoja nami miezi miwili na kujionea mwenyewe. Kuna haja gani ya kumtia Mwarabu au Mwajemi katikati? Kauli yake, kwa kuyatafakari maneno ya ufunuo siyakini hata kidogo kama hayo kweli ni ufunuo. Jibu langu, hata wale pia hawakupata yakini ambao kuwahusu hao Mwenyezi Mungu anasema wakadhabu biayatina kidhaba, walikadhibisha sana aya zetu. Sura An-Naba aya 29. Firauni hakupata yakini, waandishi na mafarisayo wa Mayahudi hawakupata yakini, Abu Jahal na Abu Lahab hawakupata yakini, bali wale walipata yakini, waliopata yakini walikuwa wanyonge na waliotakasika. Bahati hii njema haiwi kwa nguvu ya mtu asipojalia Mungu mpaji. Kauli yake, kudai kufunuliwa ni kinyume na karama na ni madai batili kusema kwamba anayekataa aje mwenyewe kujionea. Jibu langu, mambo haya si ya binadamu, bali ni kutoka kwa yule ambaye madai yote yanamfikia. Basi ni mtu gani wa haki anayeweza kusema ni batil? Naam, ni kweli kwamba kudai jambo lililo kinyume na kawaida hata nabii yeyote haliwezi. Lakini je, haijuzu kwa Mwenyezi Mungu pia kudai madai kama haya kwa njia ya nabii au mtume au muhaddath? Kauli yake, baada ya kuonana naye sina imani naye tena. Nionavyo mimi, yeyote anayemwamini Mungu mmoja akionana naye hatakuwa na imani naye tena. Anaahirisha sala mpaka saa za mwisho. Hana desturi ya kusali pamoja na jamaa. Jibu langu, mimi sijali Sheikh kukosa imani nami, bali nastaajabia sana uongo na uzushi wake na dhana zake mbaya za hali ya juu. Mungu mkarimu uhurumie umati huu ambao viongozi, waongozi na wasimamizi wake ndio mashekh wa aina hii. Sasa wasomaji wafikirie upinzani aliotoa Sheikh kwa ubahili na husuda yake nyingi. Ni dhahiri kwamba mimi nilikaa Aligarh kwa siku chache tu nikiwa msafiri, na ruhusa walizotolewa wasafiri na sheria ya Kiislamu kuzikataa daima ni njia ya kikafiri. Nilikuwa sina budi kuyaangalia mambo yote hayo. Basi nilifanya niliyopaswa kuyafanya, nami siwezi kukataa kwamba katika siku hizo chache nilizokaa hapo, wakati mwingine nilikusanya sala mbili kulingana na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pengine katika saa za mwisho za adhuhuri nilisali sala zote mbili za adhuhuri na al-asr kwa kuzikusanya. Basi mabwana wanaojidai kumwamini Mungu mmoja mara moja moja wanasali nyumbani pia kwa kukusanya sala, Na wanaendelea kufuata hadithi ya kukusanya sala bila safari wala mvua. Siwezi pia kukataa kwamba katika siku hizo chache sikuhudhuria kila mara misikitini, lakini juu ya kuugua na kuwa msafiri sikuacha kabisa kuhudhuria. Na pengine shekhe anajua kwamba niliwahi kusali sala ya Ijumaa nyuma yake, lakini sasa nina shaka imepata kusalika barabara. Hii ni kweli, tena kweli kabisa kwamba mimi huwa sipendi kuhudhuria misikitini katika safari. Lakini Mungu apishe mbali, sababu yake si uzembe au kupuuza maagizo ya Mwenyezi Mungu, bali sababu ya kweli ni kwamba katika zama hizi hali ya misikiti mingi ya nchi yetu ni mbovu mno na ya kusikitisha sana. Kama mtu akiiendea misikiti hiyo na kutaka kuongoza katika sala, hapo maimamu wa misikiti hiyo wanakasirika mno na kughadhibika sana, na akisali nyuma yao nina shaka kwamba sala imesalika kweli, kwani inathibitika kwa uwazi kwamba hao wamefanya uimamu kuwa ajira, nao hawaendi mara tano kusali, bali ni duka ambalo wanakwenda kulifungua katika nyakati hizo, na hulitegemea duka hilo kwa kupata riziki yao na watoto wao. Hivyo mmoja kuondolewa katika ajira hiyo na kupewa mwingine husababisha kufungua mashtaka mahakamani, na mashekh kwa ajili ya kupigania uimamu hukata rufaa baada ya rufaa. Basi huu sio uimamu, bali ni njia ichukizayo ya ulaji wa haramu. Je, si wewe pia umenaswa katika mtego huo wa nafsi? Basi kwa nini mtu apoteze imani yake baada ya kuyaona hayo yote? Kukusanyika wanafiki misikitini kulikuelezwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zama za mwisho ndiyo bishara inayohusikana na mashekhe hao ambao wakisimama katika mihrabu wanasoma Qur'ani tukufu kwa midomo, lakini mioyoni wanahesabu chapati. Nami sijui ni tangu lini imekatazwa kukusanya sala za adhuhuri na alasiri au magharibi na isha katika hali ya safari. Na ni nani aliyetoa fatwa ya kwamba ni haramu katika saa za mwisho? Ni la ajabu kwamba kwako wewe ni halali kula nyama ya nduguyo mfile, lakini ni haramu kabisa kusali pamoja adhuhuri na alasiri katika hali ya safari. Ittaqullaha ayyuhal muwahhidun fa innal mauta qaribun wallahu ya'lamu ma taktumun. Muogopeni Mungu enyi wenye kumwamini Mungu mmoja, kwani mauti yapo karibu na Mwenyezi Mungu anajua mnayoyaficha. Kwani baada ya kuona uovu, kutoa nasaha zinazohitajika ili kuzuia na kuzirekebisha hulka zilizoharibika ndiyo tiba inayowezekana katika hali iwapo mgonjwa yupo mbele, wala haiwezekani ipasavyo katika hali yoyote nyingine. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu aliwatuma maelfu ya manabii na mitume na akaagiza kukaa pamoja nao ili watu wa kila zama wajionee wenyewe mifano na kwa kuwashuhudia kwamba hao ndio wahi wa Mwenyezi Mungu kwa sura ya kiwiliwili, wajaribu kuwafuata. Kama kukaa pamoja na watu wema hakungekuwa katika wajibu wa dini, Mwenyezi Mungu angeweza kuteremsha maneno yake kwa njia nyingine bila ya kuwatuma mitume na manabii. Au angeleta utume katika zama za mwanzo tu na kukoma kwa kudumu kuleta unabii na utume na wahi. Lakini hekima kubwa Mwenyezi Mungu na busara haikupenda hivyo. Na katika nyakati za haja, yani wakati wowote upendapo upendo wa Mungu na ibada yake na kumcha yeye na utakasa na maneno yaliyo wajibu yalipoingiwa na tofauti, watakatifu waliopata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu waliendelea kufika duniani kama mifano. Na mambo yote haya mawili yanategemeana kwamba kama Mwenyezi Mungu daima anataka kuwarekebisha viumbe, basi ni lazima pia kwamba siku zote waendelee kufika watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia busara kutoka kwake na kuwaimarisha katika njia na matakwa yake. Bila shaka jambo hili ni la yakini kabisa na ni miongoni mwa mambo yaliyokubaliwa kwamba mpango huu mkubwa wa kuwarekebisha viumbe hauwezi kutekelezwa kwa kupelekeana barua tu. Kwa shabaha hii ni lazima kukanyaga njia ambayo manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu waliendelea kuikanyaga tangu zamani. Na Islamu ilipoanza tu ikaiendeleza njia hii yenye kuathiri kwa imara na uthabiti, hata kwamba mfano wake haupatikani katika dini nyingine. Nani awezaye kuonyesha mahala pengine jumuiya kubwa kama hii ambayo idadi ya wafuasi wake Ilipita hata 10,000 ambao usiku na mchana wakashinda kizingitini pa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa imani kamili na unyenyekevu na juhudi na makini kabisa kwa kupata elimu na kujifunza huo. Bila shaka Hadhrat Musa alayhi salam pia alipewa jumuiya, lakini jinsi walivyokuwa waasi, wakorofi na mbali na usahibu wa kiroho na ukweli ni jambo wanalolielewa vema wasomaji wa Biblia na wenye kujua historia ya Mayahudi. Lakini jumuiya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa na umoja wa kiroho katika njia ya mtume wao, kwamba kwa shabaha ya udugu wa Kiislamu wakawa kama kiungo kimoja kweli kweli, na nuru za unabii zikapenya sana katika hali yao ya kutendeana wao kwa wao na katika maisha yao na katika hali yao ya nje na ndani, kana kwamba wote walikuwa picha hasa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi muujiza huu mkubwa wa mabadiliko ya ndani ambayo kwayo wenye kufahamu ibada mbovu ya masanamu wakawa wenye kumwabudu Mungu kikamilifu, na waliokuwa wamezama siku zote katika dunia wakaungana na mpenzi wao wa kweli, hata kwamba wakamwaga damu yao kama maji katika njia yake. Haya kwa hakika yalikuwa ni matokeo ya kuishi kwa uaminifu pamoja na nabii mkweli na mkamilifu. Na kwa sababu hiyo nimetumwa kuja kuendeleza mpango huu, na ninapenda kwamba desturi ya watu kukaa pamoja nami ipanuliwe zaidi, na watu wenye shauku ya kukuza imani na mapenzi na yakini wakae nami usiku na mchana, na wakadhihirikiwe nuru zilizodhihirika kwangu, na wajaliwe ladha niliyojaliwa mimi, ili nuru ya Islamu itapakae duniani kote, na doa jeusi la dharau na dhila liondolewe kwenye paji la uso la Waislamu. Kwa kunipatia bishara hiyo, Mwenyezi Mungu amenituma na akasema, ufurahi, kwani wakati wako umekurubia na miguu ya Waislamu imeimarika juu ya mnara mrefu sana. Tawi la nne la mpango huu ni zile barua wanazoandikiwa watafutao ukweli au wapinzani. Na hadi sasa katika muda uliotajwa nyuma, pengine barua zaidi ya 90,000 ziliwasili ambazo zilijibiwa, isipokuwa baadhi ya barua zilizoonekana za kipuuzi au sio za muhimu. Na kazi hii inaendelea kama kawaida, na kila mwezi barua 300 hadi 700 au mpaka 1000 hupokelewa na kutumwa. Tawi la tano la mpango huu ambao Mwenyezi Mungu ameuanzisha kwa wahi na ufunuo wake maalum ni kufika mfululizo wafuasi na wafanyao baiat. Basi wakati wa kuanzisha jumuiya hii, yeye aliniambia, ardhi imepigwa na tufani ya upotevu. Tayarisha safina hii katika wakati huu wa tufani. Yule atakayepanda safina hii ataokoka asighariki, na atakayekataa atayakabili mauti. Na pia akasema, awekaye mkono wake juu ya mkono wako haweki mkono wake juu ya mkono wako, bali aweka juu ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu huyo huyo akanipa tena bishara kwamba nitakufisha na kukunyanyua kwangu, lakini wafuasi wako na wapenzi wako wa kweli wataendelea kuwepo hadi siku ya Kiyama, na daima watakuwa na ushindi juu ya wakataaji. Hizo ni aina tano za mpango ambao Mwenyezi Mungu ameuanzisha kwa mkono wake mwenyewe. Ingawa mwenye kuangalia juu juu ataona kazi ya kutunga vitabu tu ndio kitu cha lazima na matawi mengine si ya lazima wala ya maana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hayo yote ni ya lazima, na marekebisho aliyoyakusudia hayawezekani bila kutumia njia hizo tano. Ingawa mpango wote huu unategemea msaada na fadhili maalum za Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe anatosha kufanikisha, na ahadi zake zenye bishara zinatutuliza. Lakini kwa sababu ya yeye kuamuru na kuhimiza, Waislamu wanaelekezwa kutoa msaada kama manabii wote wa Mwenyezi Mungu waliopita walivyoendelea kuhimiza wakati wa shida. Basi kwa kuelekeza huko, ninasema kwamba ni dhahiri ya kuwa kuendelea kwa matawi hayo matano kuna njia bora na pana. Msaada mwingi kiasi gani wa Waislamu kwa jumla unahitajika. Kwa mfano, zingatieni mpango wa utungaji wa vitabu tu, kwamba kama tukichukua jukumu la huduma kwa shabaha ya kuvieneza sawasawa, tutahitaji mali nyingi kiasi gani kuikamilisha. Kwani kama kweli shabaha yetu ni kukamilisha uenezaji, basi kusudio letu liwe kwamba vitabu vyetu vya kidini Ambavyo vimejaa johari za utafiti na uchunguzi na vyenye kuwavutia watafuta ukweli kwenye njia iliyo sawa, viwafikie haraka sana tena kwa wingi watu ambao kwa kuathirika na mafundisho mabovu wameugua maradhi ya kuangamiza au wamekwisha kurubia mauti. Na wakati wote tuzingatie kwamba nchi ambayo imo hatarini kwa sababu ya sumu iuayo ya upotevu, vitabu vyetu vienee nchini humu haraka sana, na vitabu hivyo vifikie mkononi mwa kila mtafuta ukweli. Lakini ni dhahiri kwamba kupata hiyo kikamilifu na kitimilifu haiwezekani kushikilia siku zote kwamba vitabu vyetu viendelee kuenea kwa njia ya kuuzwa. Kuvichapa vitabu kwa shabaha kuviuza na kuingiza dini ndani ya dunia kwa sababu ya kuingiwa na tamaa ya nafsi ni njia mbovu sana na ya kulaumiwa, ambayo kwa nuksi yake hatuwezi kueneza haraka vitabu vyetu duniani wala hatuwezi kuwapatia watu vitabu hivyo kwa wingi. Bila shaka jambo hili ni kweli kabisa kwamba kwa mfano, kama tukigawa bure vitabu 100,000, tunaweza kuvifikisha vitabu vyote hivyo kwenye nchi za mbali katika siku 20 tu, na tunaweza kuvieneza kwa jumla katika madhehebu yote na mahali pote na kumpa kila mtafuta haki na ukweli. Kazi kama hiyo iliyo nzuri mno hatutaweza kuitekeleza pengine katika muda wa miaka 20. Tukiuza vitabu tutapaswa kuviweka masandukuni na kuwangojea wanunuzi kwamba lini anakuja yeyote au anatuma barua ya kuagiza. Na inawezekana katika muda huo mrefu wa kungojea sisi wenyewe tuage dunia hii na vitabu vikabakia masandukuni. Basi kwa kuwa eneo la uuzaji vitabu ni dogo sana na ni kikwazo kikubwa cha kupata shabaha hasa, na kazi ya miaka michache itafanyika katika mamia ya miaka, na hadi sasa miongoni mwa Waislamu tajiri yeyote mwenye moyo mkunjufu na mkarimu hakuelekea kununua nakala nyingi sana za vitabu vyetu vipya na kuzigawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Na katika Islamu hakuna chama kama misheni za Kikristo kinachoweza kusaidia katika kazi hii. Inaelezwa kwamba British and Foreign Bible Society tangu ianze, yaani katika muda wa miaka 21 iliyopita, imeeneza kwa kugawa duniani vitabu vyake zaidi ya milioni 70 kuhakikisha ukweli wa dini ya Kikristo. Waislamu wa zama hizi walio na uwezo lakini ni wazembe wanapaswa kusoma kwa uangalifu na kwa kuona haya makala yaliyochapwa na kuenezwa katika magazeti ya Oktoba na Novemba mwaka 1890. Je, vitabu hivyo vimeenezwa na wauzaji au vimetolewa bure na jamii ya watu wenye bidii kwa kuisaidia dini yao? Na maisha pia hayategemewi ili kutumai kupata umri mrefu tuendelee kungojea kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tangu mwanzo nimejiwekea utaratibu huu kuhusu vitabu vyangu vyote kwamba iwezekanavyo vitabu vingi zaidi vitolewe bure, ili vitabu hivi vilivyojaa nuru ya ukweli kwa jumla vienee haraka sana duniani. Lakini kwa kuwa mimi binafsi nilikuwa sina uwezo wa kubeba mzigo huu mkubwa peke yangu, na pamoja na hayo kulikuwa na matumizi makubwa ya matawi mengine pia, hivyo kazi hii ya uchapishaji vitabu ilisimama baada ya kuendelea kwa muda fulani, ambayo bado imesimama mpaka leo. Mbele ya Mwenyezi Mungu matawi yote ya mpango huu ni ya namna moja, na yeye anataka yote hayo yakamilike na kustawi kwa usawa. Lakini matumizi ya matawi hayo matano yako mengi kwamba yanahitaji maelekeo maalum na huruma ya wenye ikhlas. Kama nikiandika maelezo kamili ya matumizi hayo ya kidini yatakuwa marefu sana. Lakini enyi ndugu, zingatieni kwa mfano wanaokuja na kuondoka hadi sasa katika muda wa miaka 7, wageni karibu 60,000 au zaidi wamekuja. Sasa mwaweza kukisia kwamba kwa kuwahudumia na kuwakirimu wageni hao wapenzi, gharama kiasi gani zilitumika, na kwa raha yao katika majira ya baridi na joto vifaa gani vililazimika kuwekwa tayari. Bila shaka mtu mwenye busara atastaajabu kwamba mahitaji na hatua mbalimbali za kuwakirimu wageni wengi namna hii ziliwezaje kutekelezwa mara kwa mara, na kazi kubwa kama hiyo inaendeleaje bado? Kadhalika matangazo 20,000 yaliyochapwa kwa Kiingereza na Kiurdu na zaidi ya 12,000 yalitumwa kwa rejista kwa viongozi wapinzani. Na hamna padre hata mmoja nchini India asiyepelekewa matangazo hayo, bali kwa kutumwa matangazo hayo kwenye nchi za Ulaya na Amerika kwa rejista, hoja ilikamilishwa. Je, si jambo la ajabu kwamba fedha hizi kidogo zinatoshelezaje matumizi hayo? Na hayo ndio matumizi yaliyo makubwa zaidi. Lakini kama zikiangaliwa gharama zinazotumika kutuma barua kila mwezi, hizo pia ni fedha nyingi ambazo kuziendeleza hizo mpaka sasa Hakuna njia ya kupata msaada. Na wale ambao baada ya kujiunga na jumuiya wanapenda kukaa kwangu wakitafuta ukweli kama watu wa Sufa, naangalia upande wa mbinguni kwa matumizi yao pia. Nami najua kwamba kwa kudumisha matawi haya matano, Mungu mweza mwenyewe ataleta njia ambayo kwa matakwa yake msingi wa mpango huu umewekwa. Lakini kwa shabaha ya mahubiri ni lazima kuwajulisha watu habari hii. Nimesikia kwamba baadhi ya watu wasiofahamu wananilaumu kwamba nilichukua toka kwa watu bei ya kitabu cha Barahini Ahmadia na pia michango kiasi fulani rupia 3,000 takriban. Lakini hadi sasa kitabu hakijachapwa kikamilifu. Nikijibu nawaambia kwamba rupia zilizopokelewa kutoka kwa watu sio 3,000 tu, bali zaidi ya hizo rupia nyingine pia 10,000 takriban zilikuja ambazo hazikutolewa kama mchango wa kitabu hicho wala si kama bei yake, bali baadhi ya watu walioomba waombewe dua walizitoa hizo kama zawadi, au baadhi ya marafiki walizitoa kwa upendo wao. Basi zote hizo ziliendelea kutumika mara kwa mara kutekeleza shughuli za muhimu na kazi nyingine za mpango huu. Na kwa kuwa hekima ya Mwenyezi Mungu iliahirisha mpango wa utungaji wa kitabu, ndiyo sababu hakikubakia kitu kwa ajili yake baada ya kugharamia matawi mengine muhimu yaliyoanzishwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na hekima iliyomo katika kuahirika uchapishaji wa kitabu hicho ndiyo hii kwamba katika kipindi cha muda huo baadhi ya mambo mepesi na ya ukweli yapate kufunguka kikamilifu kwa mwandishi na wapinzani watoe harara yao yote. Sasa Mungu alipotaka tena kwamba vitabu vilivyobakia vikamilike kutungwa, akanielekeza kuandika madhumuni ya mwito huo. Basi wakati huu nahitaji sana kukamilisha utungaji wa vitabu. Sehemu kubwa ya Barahini Ahmadia bado inahitaji kuchapishwa. Kama ikiwa tayari, basi wapelekewe wanunuzi na wale wote waliopatiwa sehemu za kwanza lillahi tu, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, na wakaahidiwa kupewa baadaye pia. Hali kadhalika nataka kuandika vitabu vingine kama vile Ashiyatul Quran, Siraj Munir, Tajdid Din, 40 fi Alamati al-Muqarrabin na maelezo ya Qur'ani tukufu. Na pia nina jadhba moyoni kwamba kwa kubatilisha dini batili kama vile Ukristo na kuyakabili magazeti yao, lichapishwe jarida moja la kila mwezi. Na ili kuendeleza mfululizo kazi hizo zote, hakuna kizuizi katikati isipokuwa mtaji na msaada wa kifedha. Kama tupate mtambo wetu wa uchapishaji na tuwe na mwandishi mmoja akae kwetu siku zote kwa kudumu, na tuwe na uwezo wa kugharamia gharama zote za lazima, yaani gharama zote za karatasi na uchapishaji na mishahara ya waandishi, tuendelee kupata mara kwa mara. Hapo mpango wa kutosha utafanyika wa kukuza tawi moja katika matawi haya matano. Ewe nchi ya India, je, ndani yako hamna tajiri yeyote mwenye uwezo ambaye kama si zaidi basi kwa akali aweze kubeba gharama ya tawi hili peke yake? Kama waaminio watano wenye uwezo wautambue wakati huu, basi wanaweza kujibebea majukumu ya kuyasimamia matawi haya matano, kila mmoja tawi moja moja. Ewe Mungu mweza, izindue mioyo hii wewe mwenyewe. Islam bado haijawa maskini kiasi hiki. Ni moyo tu mdogo, sio maskini. Na watu wasio na uwezo kamili nao wanaweza kuusaidia mpango huu kwa kutolea fedha kidogo kidogo kama msaada wa kila mwezi, sawa na uwezo wao, kwa ahadi imara. Kamwe haifaidiki dini na uzembe, kutojali na dhana mbaya. Dhana mbaya huzifanya nyumba ziwe za ukiwa na kuleta mafarakano nyoyoni. Tazameni waliopata zama za manabii, walijitahidi namna gani kueneza dini. Jinsi alivyotoa tajiri mali yake aipendayo katika njia ya dini, ndivyo alivyoleta maskini hohehahe mfuko wake uliojaa makombo aliyopenda. Na wakadumu kufanya hivi mpaka ukaja wakati wa ushindi toka kwa Mwenyezi Mungu. Si rahisi kuwa Muislamu, si sahihi kupata lakabu ya mumin. Basi enyi watu, kama mnayo roho ya ukweli wanaojaliwa waaminio, msiuchukulie mwito wangu huu kijuujuu. Tafuteni kupata wema, kwani Mwenyezi Mungu anawaangalieni huko mbinguni. Mnautikiaje ujumbe huu? Enyi Waislamu mlio athari zilizobakia za waaminio wenye adhma na dhuria ya watu wema, msiharakie kukataa na kuwa na dhana mbaya, na yaogopeni maradhi ya kutisha ya kuambukiza yanayoenea pembezoni mwenu, na watu wasiohesabika wameisha naswa katika mtego wake wa ulaghai.
Mwaona jinsi inavyotiliwa bidii kwa nguvu sana kuifutilia mbali dini ya Kiislamu. Je, haiwalazimuni ninyi nanyi mjibidishe? Islamu haikutoka kwa binadamu ili iweze kuangamia kwa juhudi za kibinadamu. Lakini ni masikitiko kwa wale wanaokusudia kuing'olea mbali. Tena masikitiko mengine ni kwa wale ambao wana kila kitu kwa anasa za wake zao, watoto wao na nafsi zao, lakini hamna mifukoni mwao kitu kwa ajili ya Islamu. Ole wenu enyi wazembe, nyinyi hamna uwezo wowote wa kuishindisha Islamu na kuonyesha nuru za dini, lakini hamwezi hata kuupokea kwa shukurani mpango ulioanzishwa na Mwenyezi Mungu kwa kudhihirisha mng'ao wa Islamu. Siku hizi Islam ni kama taa ifungiwayo sandukuni, au ni kama chemchem tamu ifichwayo na takataka. Ndiyo sababu Islamu imerudi nyuma, uso wake mzuri hauonekani, umbo lake la kuvutia halionekani. Ilikuwa ni faradhi ya Waislamu kufanya juhudi kwa kuonyesha sura yake ipendwayo, na si mali tu, bali wangemwaga damu pia kama maji, lakini hawakufanya hivyo. Kwa ujinga wao wa hali ya juu wamenaswa katika kosa hili kwamba je, vitabu vya zamani havitoshi? Hawajui kwamba kwa kuondoa ufisadi wa kisasa ambao unaendelea kudhihirika kwa sura mpya mpya, yalazimu kinga yake pia nayo iwe ya kisasa. Tena katika wakati wa kutapakaa giza la kila zama, manabii, mitume na wasuluhishi waliendelea kufika. Je, havikuwepo vitabu vilivyotangulia wakati huo? Basi enyi ndugu, wakati giza lieneapo, ni lazima nuru iteremke toka mbinguni. Nimekwishaeleza katika makala haya kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya sura Al-Qadr anawapasha waaminio habari njema kwamba maneno yake na nabii wake ameteremshwa toka mbinguni ndani ya Lailatul Qadr, na kila msuluhishaji na mujaddid ajaye toka kwa Mwenyezi Mungu huteremka tu katika Lailatul Qadr. Je, mnafahamu kwamba Lailatul Qadr ni kitu gani? Lailatul Qadr ni zama zile za giza ambazo giza lake linafikia upeo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo zama hizo kitabia zinataka nuru fulani iteremke kuliondoa giza hilo. Zama hizo kwa njia ya istiara zaitwa Lailatul Qadr, lakini kwa hakika huo sio usiku, bali ni zama ambazo kwa sababu ya giza zimefanana na usiku. Baada ya kifo cha nabii au cha khalifa wake, miezi 1000 inapopita, ambayo inasogeza umri wa mtu karibu na mwisho na kutoa habari ya hisia za kibinadamu kutoweka, ndipo usiku huu huanza kutawala. Basi hapo ndipo kwa mpango wa kimbinguni hupandwa kwa kisiri mbegu ya msuluhishi mmoja au wengi, ambao hutayarishwa ndani kwa ndani kwa kudhihiri mwanzoni mwa karne mpya. Kwenye habari hiyo Mwenyezi Mungu anaashiria kwa kusema, Lailatul Qadr khairum min alfi shahr. Sura Al-Qadr aya ya 4. Aionaye nuru ya Lailatul Qadr hii na kupata heshima ya kukaa pamoja na msuluhishi wa zama ni bora kuliko mzee wa miaka 80 asiyeupata wakati huu wenye nuru. Na kama aupate wakati huo hata kwa muda kidogo, huo muda ni bora kuliko hiyo miezi 1000 iliyopita awali. Ni bora kwa nini? Kwa sababu katika Lailatul Qadr hiyo malaika wa Mwenyezi Mungu na Ruhul Qudus Jibril pamoja na msuluhishaji huyo huteremka toka mbinguni kwa idhini ya Mungu mwenye jalali, si bure tu, bali ili waziteremkie nyoyo zilizo tayari kukubali ukweli na kufungua njia za usalama. Basi wao hushughulikia kufungua njia zote na kuyaondoa mapazia yote, hata kwamba giza la kughafilika likiondoka asubuhi ya mwongozo hudhihirika. Sasa enyi Waislamu, zisomeni aya hizo kwa makini, mkaone jinsi anavyozisifu Mwenyezi Mungu zama hizi ambamo humtuma msuluhishaji duniani katika wakati wa haja. Je, hamtathmini zama hizo? Je, mtazichukulia kauli za Mwenyezi Mungu kimaskhara? Basi enyi Waislamu wenye uwezo, angalieni. Mimi ninawafikishieni ujumbe huu kwamba mnapaswa kuusaidia mpango huu wa kusuluhisha, wa kurekebisha uliotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo wenu wote na mwelekeo wenu wote na ikhlasi yenu yote, na kuziangalia jiha zake zote kwa heshima. Mutolee huduma haraka sana. Yule anayetaka kutoa chochote kila mwezi sawa na uwezo wake, na atoe mwenyewe kila mwezi, kuifikiria kuwa ni wajibu na deni la lazima.
Na akiisha ufanywa wajibu huu kuwa nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, asihalifu wala kupuuza kuitimiliza, na atakaye kutoa kama msaada mara moja kwa mpigo na atoe hivyo. Lakini izingatiwe kuwa shabaha hasa ambayo kwayo mpango huu unatumainiwa kuendelea bila kukatika ni utaratibu huu ya kuwa waitakiayo heri dini kikweli wafunge ahadi madhubuti ya kutoa fedha kwa suhula kila mwezi sawa na uwezo na wasaa wao, ambazo waweza kuzitoa bila shirda, sharti kusipatikane na kizingiti. Naam, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia utulivu wa moyo, yeye mbali na mchango wa kila mwezi anaweza kutoa msaada wa utoaji wa mpigo sawa na uwezo na wasaa wake. Na nyinyi enyi mahabubu zangu, matawi mabichi ya mti wa dhati yangu, ambao kwa rehema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu mmeingia katika silsila ya baiyati yangu na mnatoa muhanga uhai wenu, raha zenu na mali zenu katika njia hii. Ingawa ninafahamu kuwa nitakalosema mtaona ni bahati nzuri kulikubali na hamtasita kutoa kadri ya uwezo wenu, lakini siwezi kuwawekeeni faradhi ya kutoa kiasi maalumu kwa huduma hii kwa ulimi wangu, ili huduma zenu zisiwe zimelazimika kwa usemi wangu, bali ziwe kwa furaha yenu wenyewe. Rafiki yangu ni nani? Na mpendwa wangu ni nani? Ni yule tu anayenitambua. Ni nani anayenitambua? Ni yule tu aliye na yakini nami kuwa nimetumwa, naye ananikubali kama wanavyokubaliwa wanaotumwa. Dunia haiwezi kunikubali, kwani sitokani na dunia hii. Lakini wale ambao tabia yao imejaliwa sehemu ya ulimwengu ule, ndiyo wananikubali na watanikubali. Yule anayeniacha ndiye anayemwacha yule aliyenituma, na yule anayeungana nami ndiye anayeungana na yule ambaye mimi nimetoka kwake. Mkononi mwangu mna taa, ajaye kwangu ni lazima atapata sehemu ya nuru hii. Lakini anayenikimbia kwa sababu ya wasiwasi na dhana mbaya atatupwa gizani. Mimi ndimi ngome madhubuti ya zama hizi. Anayeingia kwangu atajiokoa uhai wake dhidi ya wezi, majambazi na wanyama mbuai. Lakini anayetaka kukaa mbali na kuta zangu, huyo kutoka kila upande anakabiliana na mauti, na maiti yake pia haitakuwa salama. Ni nani aingiaye ndani mwangu? Ni yule tu aachaye maovu na kushika wema, na kuacha upotovu na kupiga hatua kwenye uongofu, na kuwa huru katika utumwa wa shetani, na kuwa mja mtiifu wa Mwenyezi Mungu. Kila afanyaye hivyo yumo ndani mwangu, nami nimo ndani mwake. Lakini yule tu ana uwezo wa kufanya hivyo ambaye Mwenyezi Mungu anamweka katika kivuli cha mtu mwenye nafsi itakasayo. Ndipo huyo aweka mguu wake katika moto wa nafsi yake, basi hapo inapoa nafsi hiyo kabisa, kana kwamba humo hamkuwahi kuwa na moto hata kidogo. Hapo hupata maendeleo juu ya maendeleo, hata kwamba roho ya Mwenyezi Mungu hukaa ndani yake, na kwa mdhihiriko mahsusi wa Mola wa ulimwengu hustawi juu ya moyo wake. Ndipo utu wake wa zamani ukiungua na hupewa utu mpya uliotakasika, na Mwenyezi Mungu pia akiwa Mungu mpya hushika naye uhusiano mpya, na katika ulimwengu huu huu anapatiwa mahitaji yote matakatifu ya maisha ya peponi. Hapa sina budi kueleza jambo hili na kumtolea shukurani Mwenyezi Mungu kwamba yeye kwa fadhili na ukarimu wake hakuniacha mpweke. Wanaofungana nami kidugu na kuingia katika jumuiya hii ambayo Mwenyezi Mungu ameianzisha kwa mkono wake, wamejazwa kiajabu upendo na ikhlas, na si kwa juhudi yangu, bali Mwenyezi Mungu kwa hisani yake mahsus alinipatia roho hizi zilizojaa ukweli. Kwanza kabisa ninacho kiherehere moyoni mwangu cha kumtaja ndugu yangu mmoja wa kiroho anayeitwa jina kwa jina Nuruddin, sawa na nuru ya ikhlasi yake. Mimi daima namtazama kwa macho ya kumuonea wivu kutokana na baadhi ya huduma zake za kidini anazofanya kwa kutumia mali yake ya halali kwa ajili ya kushindisha neno la Islam, kwamba laiti huduma hizo zingeweza kufanywa nami pia. Kwa kuwaza jadhba ya kuisaidia dini iliyojaa moyoni mwake, taswira ya uwezo wa Mwenyezi Mungu inakuja mbele ya macho yangu kwamba anawavutiaje waja wake kwake. Yeye kwa mali zake zote na nguvu yake yote na uwezo wake wote alionao, kila wakati amejiweka tayari kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nami kutokana na uzoefu, si kwa dhana njema tu ninayo Elimu sahihi na ya kweli kwamba yeye hajali katika njia yangu si mali tu, bali hata uhai wake na heshima yake. Na kama ningemruhusu, basi kwa kutoa kila kitu katika njia hii angetimiza haki ya kukaa nami daima kwa kiwiliwili jinsi alivyokaa nami kiroho. Naandika hapa mistari michache ya baadhi ya barua zake kama mfano, ili wasomaji wafahamu kwamba ndugu yangu mpendwa Maulawi Hakim Nuruddin wa Bhera, tabibu wa serikali ya Jammu, ameendeleaje mbele sana katika madaraja ya upendo na ikhlas. Na mistari yenyewe ndiyo hii: Maulana mwongozi wetu, imamu wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa, naomba dua kwamba saa zote niwe pamoja nawe, nikapate kutoka kwa imamu wa zama matilaba ambayo kwayo amefanywa kuwa mujaddid. Kama ningeruhusiwa, ningejiuzulu kazi na ningeshinda kwako usiku na mchana. Au kama nikiamriwa niondoke na kuzunguka duniani kote na kuwaita watu kwenye dini ya haki na kufia katika njia hii. Nimejitolea kwako. Chochote nilicho nacho si changu, ni chako. Mheshimiwa mwongozi wangu, nasema kwa kweli kabisa kuwa ikiwa mali yangu yote itumike katika kueneza dini, nitapata shabaha yangu. Kama wale waliotoa mapema bei ya kukinunua Barahini wana wasiwasi kwa kuchelewa kwa uchapishaji wa kitabu, basi niruhusu mimi nitoe huduma hii ndogo ya kuwarudishia bei yao yote waliokushatoa. Mheshimiwa mwongozi wangu, mimi niliye mzembe na mnyenyekevu nasema, ukikubali nitakuwa na bahati njema kwamba ningependa gharama zote za uchapishaji wa Barahini ziwe juu yangu, na kiasi chochote kitakachopatikana kwa mauzo yake, fedha hizo zitumike kwa mahitaji yako. Ninahusiana na wewe kifaruk kama Sayyidina Umar Faruk alivyohusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niko tayari kutoa kila kitu katika njia hii. Niombee mauti yangu yawe mauti ya masidiq. Uaminifu na bidii ya Maulawi Sahib msifika na huruma yake na kujitolea kwake, kama inavyodhihirika kwa kauli yake, ndivyo inavyodhihirika kwa wingi zaidi kwa hali yake na kwa huduma zake zenye ikhlas. Na kwa mahaba na jadhba kamili ya ikhlasi, anapenda atoe mhanga katika njia hii kila kitu, hata vitu vya lazima vya matumizi ya watoto wake pia. Roho yake na jadhba ya upendo inamhimiza kupiga hatua mbele zaidi ya uwezo wake, na anashughulikia kuhudumia kila saa na kila wakati. Hadhrat Maulawi Sahib ana ujuzi wa kiwango cha juu katika elimu ya fiqh, hadithi na maelezo ya Qur'an. Ana ufahamu mkubwa sana wa falsafa na sayansi za kale na za kisasa. Katika fani ya utabibu, yutabibu mahiri. Ameandaa maktaba isiyo kifani kwa kuagiza vitabu vya kila fani toka nchi za Misri, Arabuni, Sham na Ulaya. Na kama vile alivyo mwanachuoni mkubwa katika elimu nyingine, ndivyo alivyo na busara kubwa ya mijadala ya kidini. Ni mwandishi wa vitabu bora kabisa. Hivi majuzi kitabu cha Tasdiqi Barahini Ahmadiyya pia alikitunga mheshimiwa msifika, ambacho kina thamani nyingi zaidi kuliko johari machoni mwa kila mtu mwenye tabia ya kufanya utafiti. Lakini itakuwa ni dhulma kubwa kumtwisha mwenye kujitolea mhanga mizigo yote zaidi ya uwezo wake, ambayo kuibeba ni kazi ya kundi la watu. Hamna shaka katika kutoa huduma hii Maulawi Sahib atakubali kutoa mali yake yote na kusema kama Nabii Ayub alayhi salam alivyosema kwamba nilikuja peke yangu na nitaondoka peke yangu. Katika maana hii kitabu cha Ayub kinasema, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Ayub 1 mstari wa 21. Lakini faradhi hii ni ya watu wote, na wote wanalazimika kwamba katika zama hizi zilizojaa hatari na fitna ambazo zinatikisisha kwa kishindo uhusiano mororo wa imani unaostahili kuwepo kati ya Mwenyezi Mungu na mja wake, wafikirie mwisho wao mwema na kutenda amali njema zilizo chanzo cha wokovu kwa kutoa mali zao wanazopenda na kutumia nyakati zao wanazothamini, na muogope Kanuni ya Mwenyezi Mungu isiyobadilika na iliyo imara aliyoieleza katika maneno yake matakatifu, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Ali Imran aya 93. Yaani hamwezi kamwe kuufikia wema wa kweli unaofikisha hadi wokovu mpaka mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu ile mali na vile vitu mnavyopenda. Hapa naona inafaa kuwataja marafiki zangu wapenzi wengine wachache ambao wamo katika jumuiya hii ya Mungu, nao wanipenda sana kwa moyo wote. Miongoni mwao ni ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein wa Muradabad, ambaye akiwasili Kadiani wakati huu kutoka Muradabad, anaendelea kunukuu maandishi haya kwa kuchapishwa kwa kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Moyo safi wa Bwana Sheikh msifiwa na uona kama kioo. Ananipenda kwa ikhlasi na mahaba ya daraja la juu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Moyo wake umejaa upendo kwa Mwenyezi Mungu. Yu mtu wa ajabu sana, namuona yu taa ing'aayo kwa ajili ya Muradabad. Natumaini kwamba ile nuru ya upendo na ikhlasi aliyonayo siku moja itawapenye wengine pia. Ingawa Bwana Sheikh ni mwenye uwezo mdogo, lakini ni mkarimu na ana moyo mkunjufu. Anashughulikia kunihudumia kwa kila namna. Imani yake iliyojaa upendo imenyoeshwa mishipani mwake. Rafiki mwingine ni ndugu Hakim Fadhluddin wa Bera. Bwana Hakimu msifiwa, kiasi alichonacho kwangu upendo, ikhlasi, itikadi njema na uhusiano wa ndani nashindwa kueleza. Yu mwanamume mwenye kunitakia mema kikweli, kunihurumia kwa moyo na mwenye kutambua ukweli wa mambo. Baada ya Mwenyezi Mungu kunielekeza kuandika kijitabu hiki na kunipa matumaini kwa funuo zake mahsus, niliwaeleza watu kadhaa kukiandika kijitabu hiki, lakini hakuna yeyote aliyefikiana nami. Lakini ndugu yangu mpenzi, pasipo mimi kumwambia, akanihamasishia mwenyewe kuandika kitabu hiki na akatoa rupia 100 kwa ajili ya kukigharamia. Nastaajabia busara yake ya kiimani kwamba dhamira yake imeenda sambamba na dhamira Mwenyezi Mungu. Daima hutoa huduma kwa siri na amekwisha toa rupia 100 kadhaa kwa siri katika njia hii kwa ajili tu ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na ampatie malipo mema. Miongoni mwao kuna ndugu yangu mpenzi sana aliyetuhuzunisha kwa kutuaga, marehemu Mirza Adhim Beg, mtemi wa Samana, eneo la Patiala. Alifariki dunia tarehe 2 ya mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1308 Hijiria. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-ainu tadma'u wal qalbu yahzanu wa inna bifiraqihi lamahzunun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Jicho latiririka machozi na moyo wahuzunika, nasi kwa kuaga kwake twahuzunika. Marehemu Mirza kadri alivyonipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu na kujipoteza katika upendo wake, nilete toka wapi maneno yafaayo ya kufafanua daraja lake la kiashki na kiasi cha huzuni niliyopata kutokana na kuaga kwake wakati usiotarajiwa. Naona mfano wake kidogo sana katika siku zilizopita. Yeye yu mtangulizi wetu aliyetuondoka ghafla. Maadamu tuko hai, kamwe hatutaisahau huzuni ya yeye kutuaga. Moyoni mwangu mna uchungu sana, hata kwamba nikiweka mkono wa kanzu mbele ya machozi hayo yatalilowesha hadi upindoni mwa kanzu langu. Kwa kukumbuka kifo chake, majonzi yanajaa moyoni na kwikwi kwa uchungu mwingi kifuani na huzuni moyoni, na machozi yatiririka machoni. Dhati yake yote ilikuwa imejaa upendo. Marehemu Bwana Mirza alikuwa shujaa kweli wa kudhihirisha jadhba za upendo. Alikuwa ametoa wakfu maisha yake yote katika njia hii hii. Situmai kama aliwahi kuona kitu kingine chochote hata katika ndoto. Ingawa Bwana Mirza alikuwa ni mtu mwenye hali ndogo sana, lakini machoni mwake mali haikuwa na thamani hata kuliko vumbi, kulingana na huduma za dini alizokuwa akitoa daima. Alikuwa na fahamu nzuri ya hali ya juu ya kutambua siri ya maarifa. Yakini iliyojaa mapenzi aliyokuwa nayo kunihusu mimi ilikuwa ni muujiza wa kudra kamili ya Mwenyezi Mungu. Moyo ulikuwa unafurahi kwa kumuona Namna ulivyofurahika kwa kuona bustani iliyojaa maua na matunda. Kidhahiri amewaacha nyuma waliomtegemea, akiwemo mtoto mchanga katika hali ya udhaifu mno na umaskini bila chochote. Ewe Mwenyezi Mungu muweza wa yote, uwe mtoshelezaji na mlinzi wao, na uwafunulie mioyoni mwa wanipendao kwamba wawahurumie ipasavyo wafiwa wa ndugu huyu mwaminifu waliobaki bila kitu chochote. Ee Mungu mfariji wa moyo wenye huzuni, ee kimbilio la wanyonge na msamehevu kwa wenye dhambi, kwa ukarimu wako msamehe sana mja wako huyo, uwarehemu sana mno wafiwa walioachwa nyuma. Nimewataja hapo baadhi ya marafiki kwa mfano tu, na wapo marafiki zangu wengine pia wa aina na shani hii hii ambao inshallah nitawaeleza kwa kirefu katika kijitabu kingine. Sasa kwa kuwa habari hii imekuwa ndefu, naishia hapa. Na hapa naona yafaa nieleze kwamba watu waliokwisha ingia ndani ya silsila yangu ya bayat, wote hao hawajastahili bado kwamba niweze kuwa na rai bora juu yao, bali baadhi yao wanaonekana kuwa kama matawi yaliyokauka, ambao Mola wangu aliye mlinzi wangu atawatenganisha nami na kuwatupa katika kuni. Pia wapo wengine ambao mwanzoni walikuwa na uchungu wa moyo na ikhlas, lakini sasa wamekunjikiwa moyo na haikubakiwa na harara ya ikhlas na nuru ya mapenzi ya kiufuasi, bali zimebakia hila tu kama za Balaam na kama meno mabovu yasiyofaa kitu, ila yang'olewe toka kinywani na kutupiliwa chini ya miguu. Wamechoka na kushindwa, na dunia hii mbovu imewatega katika mtego wake wa udanganyifu. Basi nasema kweli kweli kwamba karibuni watatenganishwa nami, isipokuwa yule mtu ambaye fadhili ya Mwenyezi Mungu imshike upya mkono wake. Pia wapo wengi ambao Mwenyezi Mungu amenipa kwa milele, nao ni matawi mabichi ya mti wa dhati yangu, nami wakati mwingine insha Allah nitaeleza habari zao. Hapa nataka kuondoa pia wasiwasi wa baadhi ya watu ambao ni wenye uwezo na wanajidhania kuwa wakarimu sana na wenye kujitolea mhanga katika njia ya dini, lakini wanakataa kata kata kutumia mali zao katika mahali pafaapo na kusema kwamba kama tungezipata zama za mkweli aliyesaidiwa na Mungu ambaye angetoka kwa Mwenyezi Mungu kuisaidia dini, tungemkimbilia kumsaidia, hata tungejitoa mhanga. Lakini tufanyaje? Kila mahali kuna hila na udanganyifu tu. Lakini enyi watu, ibainike kwenu kwamba mtu mmoja ametumwa kwa kuisaidia dini, lakini hamkumtambua. Yu baina yenu na ndiye huyu anayeongea, yani mimi. Lakini ziko pazia nzito kwenye macho yenu. Ikiwa mioyo yenu inatafuta ukweli, basi ni rahisi sana kumjaribu anayedai kuongea na Mwenyezi Mungu. Njooni kwake, kaeni pamoja naye kwa wiki mbili tatu, ili kama Mwenyezi Mungu akipenda mjionee wenyewe mvua zile za baadhi za baraka zinazomnyeshea na nuru za wahi wa kimbinguni zinazomteremkia. Atafutaye ndiye apataye, na agongaye ndiye afunguliwaye. Kama mkifumba macho yenu na kujificha katika chumba chenye kiza, kisha mkasema kwamba jua li wapi, basi lalamiko lenu hili litakuwa ni bure tu. Ewe mjinga, fungua mlango wa chumba chako na ondoa pazia iliyo juu ya macho yako, ili si tu ulione jua, bali ili likuangaze kwa nuru yake. Wengine wanasema kwamba kuanzisha vyama na kufungua madarasa yatosha tu kusaidia dini, lakini hawafahamu dini ni kitu gani na shabaha hasa za maisha yetu ni nini, na shabaha hizo zaweza kupatikana namna gani na kwa njia gani. Basi wapaswa kufahamu kuwa shabaha hasa ya maisha haya ni kupata fungamano la kweli na la yakini na Mwenyezi Mungu, ambalo hufikisha kwenye chemchemu ya wokovu, likituachisha na mafungamano ya tamaa za kinafsi. Basi njia za yakini hii iliyokamilika haziwezi kamwe kufunguka kwa mipango ya kibinadamu, na falsafa zilizobuniwa za kibinadamu hapa hazileti faida yoyote, bali daima Mwenyezi Mungu huteremsha nuru hii kutoka mbinguni katika wakati wa giza kwa kupitia waja wake mahsus, na ateremkaye toka mbinguni ndiye apelekaye huko mbinguni. Basi enyi watu mliofukiwa ndani ya shimo lenye kiza, na mliokamatwa na makucha ya dhana na shaka, na mlio watumwa wa tamaa za nafsi, msiringie Uislamu wa jina tu na wa dhahiri, Na msiifahamu mipango hii inayofanywa na vyama na madarasa za siku hizi kuwa ndio zenye kuwaleteni ustawi na maendeleo ya kweli na mafanikio yenu ya mwisho. Shughuli hizo kimsingi zinafaa na zinaweza kufikiriwa kuwa ni kipago cha kwanza cha maendeleo, lakini ziko mbali sana na shabaha ya kweli. Labda kutokana na mipango hiyo uzalike ujanja wa akili au mwelekeo wa kiuayari na ukali wa kiubongo na mazoezi ya mantiki kavu yapatikane, au inyakuliwe lakabu ya ushehe na uwanazuoni. Na pengine baada ya muda mrefu kupata elimu yawezekana pia wawe wasaidizi kidogo kwa makusudio yenyewe. Lakini wasemavyo Wajemi, kabla ya kuwasili tiba toka Iraki, aliyeumwa na nyoka atakuwa ameisha kufa tayari. Basi amkeni na zindukeni, isije mkajikwaa, isije safari ya akhera ikakukuteni katika hali ya ukafiri na upotevu. Fahamuni kwa yakini kwamba mategemeo yote ya matumaini ya kufaulu katika akhera hayawezi kuwa kupata elimu hizi za kawaida, na iko haja ya kuteremka nuru ya kimbinguni ambayo huziondolea mbali takataka za shaka na wasiwasi na kuzima moto wa tamaa za nafsi na kuvutia kwenye upendo wa kweli na akili ya kweli na utii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kama mkiiuliza dhamiri yenu, mtajibiwa kwamba ule utulivu wa kweli ambao mara moja husababisha mabadiliko ya kiroho hamjaupata bado hadi sasa. Basi ni masikitiko makubwa kabisa kwamba hamuijali silsila ya kimbinguni hata sawa na sehemu ya 100 kuliko jadhba mlionayo ya kueneza mambo na elimu za kawaida. Maisha yenu yanatolewa wakfu zaidi kwa mambo ambayo kwanza hayana uhusiano wowote na dini, na kama unao basi uhusiano huo ni wa daraja la chini kabisa, ulio mbali sana na shabaha ya asili. Kama mkiwa na hisia na akili inayofikia shabaha ya lazima, basi kamwe hamwezi kutulia mpaka mjipatie shabaha hiyo ya asili. Enyi watu, nyinyi mmeumbwa kwa kumtambua na kumpenda na kumtii Mungu wenu wa kweli, muumba wenu wa asili na mwabudiwa wenu hasa. Basi maadamu jambo hili ambalo ndilo shabaha hasa ya kuumbwa kwenu halijadhihirika kwa uwazi ndani mwenu, mko mbali sana na wokovu wenu wa kweli. Mkisema kwa uadilifu, ninyi wenyewe mnaweza kuwa mashahidi wa hali yenu ya ndani kwamba badala ya ibada ya Mwenyezi Mungu, kila wakati mbele ya moyo wenu kuna sanamu kubwa kabisa la ibada ya dunia ambalo kila sekunde mnalisujudia mara elfu kadhaa, na nyakati zenu zote zenye thamani zinapotea katika porojo za kidunia, hata kwamba hamna fursa ya kutazama upande mwingine. Je, mmekumbuka wakati wote kuwa mwisho wa maisha haya ni nini? Uwapi uadilifu ndani yenu? Iwapi amana ndani yenu? Uwapi ukweli ndani yenu? Na uchamungu na uaminifu na unyenyekevu ambao kwao Qur'ani inakuiteni? Kwa miaka na miaka hamkumbuki hata kwa bahati kwamba tunaye Mungu pia. Haipiti moyoni mwenu mnazo haki zake zipi juu yenu? Ukweli ndio huu tu kwamba nyinyi hamna uhusiano wowote, muungano wowote na fungamano lolote na yule Qayyum wa kweli, na inakuwa shida kwenu hata kulitaja jina lake hasa. Qayyum ni jina la Mwenyezi Mungu, maana yake ni yule ambaye anajitegemea na wote wanamtegemea yeye. Sasa kwa ujanja mtashindana kwamba si hivyo hata kidogo, lakini kanuni ya maumbile ya Mwenyezi Mungu inawafedhehesheni, ambapo inawakumbusheni kwamba ndani mwenu hamna alama za wenye imani. Ingawa sawa na fikra zenu na mawazo yenu ya kidunia mnajidaia kwa nguvu busara na rai imara, lakini umahiri wenu na utambuzi wenu na busara zenu zinaishia duniani tu. Wala kwa akili yenu hii hamwezi kuona hata kona moja ya akhera ambayo roho zenu zimeumbwa kukaa humo milele. Nyinyi mmetulia kabisa na maisha ya dunia kama vile mtu anayetulia na kitu cha kudumu milele. Lakini ile akhera ambayo furaha zake ni zenye kuleta utulivu wa kweli na ni za kudumu, hiyo hamuikumbuki hata mara moja katika maisha yote. Ni bahati mbaya iliyoje kwamba mmeghafilika kabisa na jambo lililo kubwa na la muhimu, na mmekaa mkifumba macho kabisa, na katika tamaa ya yale mambo ya kupita-pita tu mnakimbia sana huko na huko usiku na mchana. Mnatambua sana kwamba bila shaka wakati ule unakujieni ambao mara moja utayamaliza maisha yenu na matarajio yenu. Lakini hii ni bahati mbaya ya ajabu kwamba juu ya kufahamu haya Bado mnaziangamiza nyakati zenu zote katika kuitaka dunia. Na kuitaka dunia hukuishia tu kwenye njia zinazojuzu, bali mmekwisha halalisha njia zote zisizojuzu, kuanzia uongo na ulaghai hadi kumwaga damu pasipo haki. Na pamoja na uhalifu wote huo wenye kufedhehesha ulioenea kati yenu, mnasema kwamba hatuhitaji nuru wala silsila yoyote ya mbinguni, bali mnaifanyia uadui mkubwa kabisa. Nyinyi mmeiona silsila ya Mwenyezi Mungu ya kimbinguni hafifu kabisa, hata kwamba kwa kuitaja ndimu zenu zinaikashifu kabisa kwa maneno yaliyojaa chuki katika hali ya kiburi na kubeua. Nanyi mnasema mara kwa mara, tutakuwaje na yakini kwamba silsila hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu? Nimeshatoa jibu lake sasa hivi kwamba mtatambua mti huu kwa matunda yake na jua hili kwa mwanga wake. Nimekwisha wafikishieni ujumbe huu mara moja. Sasa ni hiari yenu kuukubali au kuukataa, na kuyakumbuka maneno yangu au kuyasahau kabisa. Mtu hathaminiwi maadamu yuko hai, enyi wapenzi. Maneno yangu mtayakumbuka baada yangu. Shairi la kuomboleza kuvurugika hali ya Uislamu ni tafsiri yake kutoka katika lugha ya Kiajemi. Yafaa jicho la kila Muislamu litokwe machozi kwa uchungu juu ya hali mbaya ya Islamu na Waislamu wa kweli kukosekana. Dini ya haki imefikiwa na wakati mgumu na wenye kutisha. Uchafuzi umetapakaa duniani kwa sababu ya kufuru na inadi. Yule ambaye nafsi yake haina kheri wala uzuri, naye anamtolea aibu nyingi yule aliye mbora wa mitume. Na yule aliyefungwa mwenyewe ndani ya jela ya unajis pia anapiga domo kuhusu shani ya imamu wa watukufu. Khabithi mwovu amrushia mishale aliye maasumu. Yafaa mbingu ivurumishe mawe katika ardhi. Mbele ya macho yenu Islamu imeanguka katika vumbi. Mna udhuru gani mbele ya Mwenyezi Mungu, enyi kundi la matajiri? Kila upande kufuru inafura kwa kishindo kama majeshi ya Yazidi. Dini ya haki ni mgonjwa na bila msaada kama Zainul Abidin. Watu wenye uwezo wamejitosa katika maisha yao ya anasa, wakibariz na wanawake warembo kwa vicheko na furaha. Masheikh wa dini usiku na mchana wanagombana kwa hasira ya nafsi, na watawa wameghafilika kabisa na mahitaji ya dini. Kila mmoja amejichagulia upande mmoja kwa nafsi yake duni, na upande wa dini umtupu, na kila adui ameruka kutotoka maoteo. Enyi Waislamu, je, hizi ndizo alama za Kiislamu? Dini ina hali mbaya, nanyi mmeushikilia mzoga wa dunia. Jumba la dunia li imara kiasi gani machoni mwenu? Ama pengine mmekwisha sahau habari za mauti ya waliotangulia? Wakati wa mauti umekaribia, enyi mlioghafilika. Yazingatieni. Kikao cha kileo pamoja na vipusa wazuri na warembo kitaendelea mpaka lini? Ewe mwenye akili, usijifungie nafsi yako na dunia, au la utaona uchungu mwingi wakati wa kukata roho. Usimpende yeyote kwa moyo ila yule mpenzi ambaye uzuri wake ni wa milele, ili uipate furaha ya kudumu kutoka kwa mbora wa wafanyao hisani. Mwenye akili ndiye yule asiyejali kitu katika njia yake, na azindukaye ndiye aliyejilevya kuona uso wa mpenzi huyo mzuri. Kikombe cha ashiki yake ni maji ya uhai wa milele, akinywaye hicho hatakufa kamwe. Ewe ndugu, usiingiwe na mapenzi ya mali ya dunia iliyo dhalili. Kuna sumu iangamizayo katika kila tone la asali. Ujitahidi kadiri uwezavyo kwa ajili ya dini, kwa uhai na mali, ili upate toka kwa Mola wa Arshi tuzo ya kushangiliwa mara mia. Kwa amali hakikisha ile nuru iliyomo ndani ya imani yako. Kama umekwisha ingiwa na huba ya Yusuf, basi na ishike njia ya Kanani. Twakumbuka siku ambapo dini iliendewa na watu wa kila dini, nayo ikawaachisha huru katika njia ya shetani mlaaniwa. Ilieneza kivuli cha ulezi bora kwa nuru ya elimu duniani kote, na mguu wake ulikuwa juu mbinguni kwa sababu ya staha na heshima. Zimewadia sasa zama ambapo kila mpumbavu punguani anakadhibisha kwa ujinga dini hii madhubuti.
Malaki ya wapumbavu wametoka katika dini na malaki ya wajinga wakawa windo la wenye hila. Waislamu wamepata pigo la dhila yote kwa sababu kuhusu dini hima yao haikulingana na ghera yao. Hata kama ulimwengu kiritadi, dini ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam hawatikisiki kwa ghera hata sawa na kiini tete. Fikara yao saa zote huhangaikia dunia hii dhalili, na mali yao huangamia katika njia ya wake na watoto wao. Hao katika kikao chochote cha upujufu huwa vinara, nao ndio vito popote palipo mahafili ya maasi. Wanayajua sana mabaa, lakini hawaujui mtaa wa mwongozo. Wanawachukia viongozi wa dini na wanajikalia pamoja na walevi. Yule mpendwa aliyekuwa na ikhlasi tele aliwapa kisogo asipoona mioyoni mwa kaumu hii ukweli wa waliohalisika. Zama zile za dola na sudi yao njema zimepita tayari. Nuksi ya amali zao imewaletea hizi siku. Kwa njia ya kutumikia dini, maendeleo ya hali ya juu yalipatikana awali, yakipatikana tena bila shaka yatakuwa kwa njia hiyo hiyo. E mwabudiwa wangu, wakati wa msaada kutoka kwako utawadia lini? Na lini tutaona tena zile siku na miaka ya baraka? Fikra hizi mbili kuhusu dini ya Ahmad sallallahu alayhi wasallam zimeyeyusha kiini cha uhai wangu, wingi wa maadui na uchache wa wasaidizi wa dini. E Mungu, njoo haraka na tunyeshee mvua ya misaada yako, au la niondoe toka mahali hapa penye moto. Ewe Mungu, lete mwanga wa mwongozo toka chanzo cha rehema, yaangazie macho ya waliopotea kwa ishara zilizo wazi. Kwa kuwa umenijalia ukweli katika uchungu na majonzi, siwezi kutarajia kwamba utanifisha katika hali ya kushindwa katika habari hii. Kazi ya wakweli haibaki bila kukamilika. Kwa wakweli, mkono wa Mungu hufichikana mkononi mwa vazi lao. Tangazo kwa wapinzani wote. Tumedhamiria kwamba katika zama hizi madhehebu mbalimbali na watu wa rai tofauti wanaoipinga Islamu au mafundisho ya Qur'ani au kumpinga Sayyid na bwana wetu mtukufu Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wanaotofautia makosa au wanaotutafutia makosa katika mambo yetu, au walio na shaka na wasiwasi kuhusu funuo zetu na madai yetu yanayolingana na funuo zetu, tuorodheshe makinzani hayo yote na kuchapa kwa sura ya kijitabu na kuanza kujibu kila ukinzani na swala moja baada ya jingine. Hivyo wanatangaziwa wote kwa jumla, Wakristo, Mabaniani, wa Arya, Wayahudi, Majusi, Madaharia, Wabrahamu, wanasayansi, wanafalsafa na Waislamu wenye rai tofauti na kadhalika, kwamba kila mtu aliye na upinzani kadhaa dhidi ya Islam au Qur'ani tukufu au Sayyidina mwongozi wetu mbora wa mitume, au dhidi yetu au dhidi ya cheo chetu tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, au dhidi ya funuo zetu, basi kama yu mtafuta ukweli analazimika na kuwajibika kwamba atuletee upinzani huo wote kwa kuandika kwa maandishi safi, ili upinzani huo wote ukusanywe mahali pamoja na kuorodheshwa na kupangwa na kupigwa chapa katika kijitabu kimoja, na kisha kila upinzani ujibiwe kirefu mmoja baada ya mwingine. Wassalamu ala man ittaba alhuda, salamu iwe juu ya yule afuataye mwongozo. Mtangazaji mnyenyekevu Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian, wilaya Gurdaspur, Punjab, tarehe 10 Jamadu Thani mwaka 1308 Hijiria. Tangazo. Pamoja na kijitabu hiki, vijitabu viwili vingine vimetungwa ambavyo kwa hakika ni sehemu za kijitabu hiki. Kijitabu hiki chaitwa Fathe Islam, na cha pili Tawdhihe Maram, na cha tatu Izala ya Auham. Mtangazaji Mirza Ghulam Ahmad kutoka Qadian.